Kulikoni?
Kulikoni Comedy Search inaendelea na leo tuko wilaya ya Kinondoni, wanapaita Mwananyamala CCM Mwinjuma. Hapa nyuma kama unavyoona ni washiriki ambao wamejitokeza katika hii wilaya ya Kinondoni hapa CCM Mwinjuma. Nataka nipige story na mmoja mmoja tuone mambo yanaenda vipi. Kaka, mambo vipi?
I say fresh kama kaa.
Kama kawaida.
Niambie bro.
Wanakuita nani mwanangu?
Ah, mimi kwa majina wananiita Emmanuel, ila kwa majina yangu nayotumia kwenye usanii naitwa Jamukaya Waigunga. Ukipenda niite New Brand in Town.
Wamalize new?
New Brand in Town. Ukisikia Jamukaya Waigunga ndio hii hapa, brandi kubwa mjini, au sio?
Kwa hiyo Ima, Emmanuel na Ima hivi ni tofauti?
Emmanuel na Ima. Ah, mi naona tofauti yake ni matamshi.
Au Ima anakuwa kachoka, Emmanuel ndo kajipata.
Ah, Emmanuel ndo wanatumia wale wana, yani Emmanuel ni wanaotumia kuniita Emmanuel ni Yani kidini ndo wanaita Emmanuel, ila akijanjaruka ndo wanamuita Ima.
Akishakuwa kidini sasa. Akijanjaluka mawe yapo lakini
Ah, mawe yapo fresh kiaina yake.
basi mimi nitakurudia alafu tuone yaliyomo yamo.
Yaliyomo yamo, nadhani wenyewe mtakubali tu. Lazima kieleweke. Ni kivumbi tu.
Anakwambia wenyewe mtakubali tu, lazima kieleweke, ni kivumbi tu. Nakukumbusha tu hii ni Home of the World, taasisi ya kukuza vipaji Tanzania, lakini Nafasi Art Space pia wameshiriki kama sehemu ya wadhamini, lakini pia ubalozi wa Uswizi Tanzania, lakini pia ubalozi wa Norway Dar es Salaam wanahusika pia EFM, TBC2.
He, he, kulikoni?
Leo nafanya aina gani ya comedy?
Ah, hapa nitafanya stand up comedy tu.
Aha, asante sana. Haya, anza kazi.
Yaani ushawahi kuamka siku na mudi yako unasema kwamba leo unaenda kanisani kusali. Haijalishi unasali ni Roma Katoliki, dhehebu lolote. Sikio umeamka na mzuka wako kabisa. Nasema leo bwana da, nataka leo yani nikatubu dhambi zangu zote. Unaona, unafika pale unamkuta mchungaji asimama pale kwenye madhabahu pale, unakaa unamsikiliza. Kumbuka siku hiyo mchungaji kaja ana stress, kagombana na mke wake. Sasa akianza kukuhubiria wewe mwenyewe utapenda, haijalishi umeelewa au hujaelewa. Akianza kukuhubiria neno la Mungu linasema Luka 9:10 inasema kuamini ni nini? Kuamini vile Mungu amesema. Kuaminije? Ni hivyo hivyoje? Ya, ni hivyo hivyo. Yaani hapo haijalishi umeelewa au hujaelewa. Ukiuliza swali, mchungaji, hivi bwana, hapo sijaelewa, naomba urudie. Anakupa andiko, anakwambia ukitaka kuelewa nenda kasome Zaburi ya mstari wa 29. Ukishaenda kusoma pale unaona mbona mchungaji alichokuwa anakiongea pale na hiki ninachokisoma hapa ni tofauti. Unaona? Sasa pale itabaki ni akili yako wewe mwenyewe kwamba je, hapa mchungaji alichokielezea leo nimeelewa au sijaelewa? Ila yeye kashamaliza hivyo. Na kuna kitu kimoja ningependa niwaambie. Kuna siku moja bwana, hii tabia ya mtu kukaa backbencher darasani ishaye kutukosti. Siku moja tulikuwa na wenzangu jamaa zangu watatu, tulikuwa tunapenda sana kukaa backbencher kule nyuma. Nadhani kila mtu tabia backbencher anaielewa. Yaani kule wanakaga wale watukutu tukutu tu. Sasa kuna mwalimu wangu mmoja huyo alikuwa akija darasani, ilikuwa ni shule ya msingi hiyo, alikuwa akija darasani anajua kabisa hapa kuna mtu fulani na fulani. Hawa darasani wanakuwaga akili zao kama zimerukaruka. Anakuja anakwambia, aya Kishiwa, tebo ya fulani fulani nisomee, yuko nje. Tebo ya 9 nisomee Kishiwa.
Unanyanyuka pale, yuko nje ya darasa pale, hajaingia, yuko mlangoni pale, anaanza ukianza kusoma haya 9 mara 1 9.
Asante Bwana Emmanuel Kishiwa. Sasa hapo kuna kitu ambacho nakiona kwako, confidence ya kuongea mbele za watu unayo, ila content ya hicho unachokisema hauna. Cause unakuwa like we mwenyewe unafikiria hichi ninachosema ni sahihi au sio sahihi. Yaani cha kwanza ili uwe stand up comedian mzuri ni uwe na content ya hicho unachokizungumzia, hata kama hakichekeshi, lakini the way una deliver, mtu anaweza akasema huyu ni mchekeshaji. Wewe unaanza kutuambia kuhusu mchungaji, lakini unaonekana kama hauna uhakika na hiyo taarifa unaotupa. Alafu pia kwenye comedy kuna misingi ya setup na punchline. Sehemu gani unaanza kuwapa watu taarifa, sehemu gani unawatrigger waweze kucheka. Yani ninaweza kusema endelea kujifua ili uweze kufika mbali.
Uwezo wako wa kujielezea Emmanuel ni mzuri sana. Unavyojielezea na muonekano wako ni mzuri, kasoro tu hauna content na haujui wapi pa kuchekesha mtu, pa kuweka hiyo punch, kuweka nini bado, lakini endelea kujifunza zaidi.
Mwanangu, big up sana, au sio? Na kama umekuwa wa kwanza kuja, maana yake ni wewe wa kwanza kufika ile eneo. Kwa hiyo hongera sana, endeleza hiyo spirit. Mimi kwangu mimi kwenye muonekano nimekupa asilimia nyingi sana, lakini tatizo ni hizo kufanya watu wacheke. Unaposimulia kisa kama hiko cha kanisani, ni vizuri sana wewe mwenyewe usiwe umesimuliwa na mtu mwingine. Kiwe kama ulikishuhudia mwenyewe kabisa, kinakuwa kizuri zaidi kuliko ukiwa ulikisikia sehemu. Kuna namna utakuwa unakumbuka hivi ilitoka hapo ikatoka hapo, ndio maana mtaalamu alikwambia hapo. Kwa hiyo cha msingi mimi ninachokushauri sasa hivi, anza kufikiria vitu vingi ambavyo vimekutokea wewe mwenyewe au watu wako wa karibu sana, na unajua una haja kufikiria yani, na huwezi kukosea. Kile unachokisema ni sahihi, hata kama umepeleka cha mbele nyuma nyuma mbele, lakini ni sahihi. Isikupe ile struggle za kwanza kufikiria niende wapi niende wapi, lakini endelea kukaza sana sana kuweka setup na watu wape wacheke, kwa sababu hii ni unataka kuchekesha, ni comedy, ni stand up comedy, watu lazima wacheke. Kama umefanya afu watu hawajacheka naye dakika 3, manake na mtu kalipa milioni kalipa 50,000 elfu ngapi, ataanza sasa kusema ah, nimefuata nini hapa, anachukua simu yake anachezea. Kwa hiyo mimi nikutie moyo tu uendelee tena kufanya mazoezi na nini. Ukisikia tena audition kama hii au sisi, kwa sababu namba zako tunazo, tutakuconsider na ufuate kulikoni.tv Instagram, tutaconsider kwa ajili ya mambo mengine, mazoezi mengine zaidi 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 na zaidi, ili tuweze kufika mbali zaidi, lakini tumeshakuona.
Au mitandao ya kijamii pia.
He, he, he. He, kulikoni?
Kaka, sogea hapa. Mambo vipi kaka?
Ah, fresh.
Wanakuita nani?
Mi naitwa Simon ila jina la msanii naitwa kama Kirikou.
Kama?
Kirikou.
Kwa nini kama Kirikou?
Ah, sababu Kirikou si ndo anachekesha. Ya, na mimi nachekesha.
Kwa kama Kirikou yani.
Ya,
Wananchi saizi wabaki nao, watazamaji wa Kulikoni.tv wajue kwamba kama Kirikou.
ya, kama Kirikou.
Baadaye tutakwenda kumshuhudia kama Kirikou.
Kama Kirikou.
Vipi mchakato ulivyofika hapa na kujiandikisha unauonaje? Maana kuna watu wengine walikuwa wanahisi kwamba ukija hapa kuna malipo ya fomu na vitu kama hivyo. Wewe umeuona mchakato upo vipi?
Mchakato yani mimi nilivyouona ni unyama. Yaani wenyewe wajue tu ni unyama.
Ni unyama.
Kwa hiyo yeye akija anajiandikisha tu, hamna hela yoyote.
Majaji muandalia nini sasa? Maana saizi muda si mrefu tunakwenda kwenye chumba cha sindano wanaitaga wenyewe.
Mi siwezi nikasema sana. Ni Mungu atakavyonijalia humo ndani.
Wewe hauna maneno mengi.
Sina maneno mengi.
Unaenda kuonyesha vitendo ndani.
Ya, naenda tu kufanya ambacho ninacho, wakirizika nacho, tukiendelea fresh.
Basi sawa, mimi nikutakie kila la heri.
He, he, he. He, kulikoni?
Ehe, mambo vipi mzee?
Ah, mambo unyama sana.
Kweli?
Haya.
Hongera kwa kufika kwenye audition.
Asante sana, nashukuru.
Unaitwa nani?
Mi naitwa Simon.
Unafanya comedy aina gani?
Mi nafanya stand up aina mbili, storyteller na one liner.
Unatupa ipi leo hapa?
Eh?
Unatupa ipi?
Naomba nikusahihishe. One liner na storytelling ni kitu kimoja, zote ni stand up. Kwa hiyo tupe zote.
Zote ni stand up. Ila hii one liner yenyewe inakuwa ni punch fupi fupi.
Sawa, we twende ambao unataka kupresent leo.
First of all, kwanza nimefurahi kuwepo hapa. Nimefurahi kumuona Yesu. Kumbe Yesu anavaaga maprova bwana. Nafikiri Yesu anatakiwa avae tu kanzu, ila Yesu wa jambo na vijambo.
Wiki iliyopita nilimtongoza mwanamke. Watu wanajiuliza wanawake wanataka nini, ila in short wanawake, mimi mwenyewe nilikuwa najiuliza, ila nimepata. Wiki iliyopita nilimtongoza mwanamke akanikataa kata kata, akasema, "Bwana Simoni, mimi kwa saizi sitaki kuwa na mwanaume, nataka kuwa peke yangu." Lakini cha ajabu, baada ya siku 2 nikamuona na mwanangu anayesumbuliwa na UTI miaka 3, UTI sugu. Ndo nikajua kumbe wanawake wanataka UTI kiwa nayo tu. Mimi sijawa star, ila nashangaa sana mastar. Leo kuna star pale. Star wana tabia za ajabu, mimi zinanikwazaga kinoma. Unakuta star anaingia DM mitandao yake ya kijamii, anakuta SMS 300 za warembo tu, alafu ana scroll anaacha. Mimi ukijichanganya tu kituma hey, jibu ni moja tu, uko wapi? Na kufuata huko huko. Pia wastaa wananikwaza kinoma kwa sababu star anaweza akatongozwa, anakataa, anasema nalinda nyota na brand. Mimi wanawake watajipigia. Watajipigia sana. By the way, hakuna kitu kigumu kama mwanamme kumtambulisha demu mbovu kwa washikaji. Hichi kitu ni kigumu sana. Unaweza ukakuta mshikaji ana demu wake wanadate miaka 3. Kila siku unamwonaga anaenda anafua anaondoka, lakini ukimuuliza mwamba, mwanangu vipi yule demu wako? Miamba huwa haina majibu mengi, jibu ni moja tu. Mwanangu kikubwa utelezi. Lakini ukitaka kujua kama hata kwa wasichana, ukitaka kujua kama wewe ni handsome au sio handsome, huwa ni simple sana. Zoe tu mwanamke wako anavyokutambulisha kwa mashosti zake. Ukiwa handsome, ukifika huwa wana majibu machache na short. Utasikia, guys, as I told you, this is my man. I love him. Jamani, mwa. Ila ukiwa sio handsome, majibu huwa ni machache sana. Utasikia, shosti, kile kiumbe nilichokuwa naambia ndo hichi. Mimi nawachukia sana the way watoto wa kishua wanavyolelewa, huwa inanikata kinoma sababu mimi sijalelewa katika familia za kishua. Juzi nimeenda kwa mwanangu, eti mtoto wao ili afurahi kumpokea mgeni amchape kofi au kibao, na mama anasupport. Mtoto analia, mama anasupport. Kubali akuchape kofi, hawezi kutulia huyo mpaka akupige kofi, mtegee tu. Mimi mama yangu anakuchapa yeye na mgeni, yaani mgeni anapewa kolabo, na huwa inauma sana ukipigwa na mgeni. Yaani mtu amekuja kwenu na anakupiga. Lakini kilichonishangaza zaidi, mtoto wakati wa kula analilia paja la mgeni. Yaani mgeni nimewekewa paja, mtoto eti mimi siwezi kula mpaka nipate paja langu. Yaani na mama anasupport. Mgeni chukua tu miguu, paja mpe mtoto. Mimi mama yangu kwanza hicho chakula hauli. Lakini kinachoniuma zaidi
Bwana Simon, ya confidence nimeona ipo, ideally ya stand up comedy nayo ipo. Sema umenisikitisha kidogo uliposema one line alafu nikawa nasubiria nizione, sijaziona japo umeniambia comedy ambazo tayari watu wengine wameshafanya. Nilitamani kuona za kwako kama hiyo ya mgeni na watoto. Ni vitu ambavyo ni obvious. Sema wewe umeenda kuexaggerate zaidi, kusema mtoto akupige kofi ili anyamaze. Kiuhalisia unaweza ukaenda sehemu ukaambiwa mtoto akupige kofi. Ni kitu ambacho kinasadikika au kinafikirika. Ya, nadhani uko vizuri. Sema tu sasa ni namna ya kuweka yale material ambayo mtu akikuangalia aseme huyu ni mchekeshaji, kuna kitu unajifunza kwake. Yeah.
Bwana Simon.
Naam.
Hongera sana. Una vitu unapangilia vitu kwa sisi ambao hatuendi sana kwenye stand up comedy. Tulizani ni vitu vipya sana, kwa hiyo tuko tuna enjoy sana. Lakini huyu bwana yeye ni field yake hiyo, muda wote anaishi humo.
Ameona kama baadhi ya vitu kama vilikuwa vishasikika sehemu. Hiyo kitu inakuwaga sio nzuri sana. Sasa sijui, lakini mimi niko kwa jinsi ulivyokuwa una present hapa, natamani nione sasa utulie, unaweza ukaja na vitu vipya ulivyoviandaa wewe mwenyewe, havijawahi kusikika sehemu, unavyo, sio meme, sio memes, sio kwamba uliwahi kusikia sehemu, yani vitu vyako wewe mwenyewe mjaribu kujipanga navyo. Na mimi nataka natamani nitawaambia wenzangu tukupe nafasi ya pili, baadaye uende huko ujiorganize, baadaye utuletee tena leo leo. Sitawezekana?
Sorry, yani brother hapa nimemuelewa, lakini mimi ningependa tu nijibu kwamba hizi punch nimeziandika mimi, ila shida iliyokuja ni kwamba nimezipresent kama Kama watu wengine wanavyopresent.
Watu wengine wanavyopresent. Sasa sisi tunatafuta new peoples ambao wanakuja na aina utofauti fulani ndio ambao tunautafuta. Ndio maana mimi nakupa hii nafasi, unaweza kufanya utofauti?
Utofauti upo.
Basi sio sasa hivi tutaita watu wengine, tutakupa nafasi nyingine. Au uko unasema Chief Judge hapa?
Kweli mi namuona ana kitu, lakini sasa ndo kuna maandalizi yako leo sio mazuri. Tukuone tena. Tukuone tena. Kuna hizo ulisema line to line. Njoo uzipige hizo one line hizo. Usipige hizi za story ndefu.
He, he, kulikoni?
Vipi lakini kwa ujumla mchakato ulikuwaje ndani? Nataka ushare sasa hivi na watazamaji wa Kulikoni TV.
Mchakato wa unyama ndugu yangu, tunamshukuru Mungu. Nimefanikiwa kuwachekesha na alhamdulillah alicheka kameramani.
Ali?
Alicheka kameramani.
Kameramani alienjoy sana.
Kameramani alicheka sana
Kama yeye angekuwa anatoa max.
Mpaka nikasema huyo mpumbavu asije akaharibu video.
Majaji wamesemaje ndani?
Wamesema nirudi. Kwa maana yake wameelewa panchi zangu za kwanza, wanataka panchi zaidi. Na mimi nawaambia hivi, nitawapanchisha zaidi.
Basi tuache tusikilizie tuone nini kitakachojiri.
Uone tu interview nyuma ya kamera wanacheka, imagine.
Mambo vipi Simon?
Poa kabisa.
Hongera kwa kuingia raundi ya pili.
Ndio.
Kuna ushauri ulishauriwa na judges mwanzo, nakumbuka? Kwa hiyo ndo unaofanyia kazi. Tupe basi ambacho umejiongeza nacho sasa hivi.
Wachaga wapunguze ubaili. Nimeenda kula hapo nje nikakuta nao. Nimeenda hapo nje kula kwenye mgahawa wa Kichaga, nimekuta na wenyewe wamefunga, wameenda kula nyumbani. Sasa nikajiuliza. Na mimi ninachoamini, Wachaga Mungu hawezi kumnyima kila mtu vitu vyote. Kwa Wachaga lazima walipewa shape. Ila kutokana na ubaili na kupenda hela wakawauzia Wameru. Huwezi ukakaa na kitu akikuingizia hela. Leo ni Jumapili na ninachoamini vitabu vya dini vinaandika mbinguni tutakunywa maziwa na asali. Lakini kama kila mtu anajua kwamba Mungu ana mpinzani wake ambaye ni shetani. Kwa hiyo it means kwamba Mungu kama aliplani kwamba sisi tutakunywa maziwa na asali, lazima shetani naye kuna kitu atakuwa ameplani cha kuwapa watu. Sasa just imagine siku tumefika mbinguni, Mungu kaja pale na maziwa na asali. Shetani naye akaja pale na ugali na maziwa. Mimi naamini Wasukuma kurithi ufalme wa mbingu wafanye kazi. La pombe sio chai. Juzi ndio maana wabongo wanasema pombe sio chai, hasa ukinywa siku ya kwanza. Juzi nilikunywa pombe siku ya kwanza. Nilivyorudi nyumbani nikamkuta mama, nikamkuta baba akaniuliza, umekunywa pombe? Nikamwangalia nikamjibu, nani? Mimi? We kijana, kama una stori zingine mchukue mkeo mkalale. Lakini vile vile achana na pombe, bora pombe sasa, bangi ndo usiseme. Bangi wewe inabangua. Ndio maana mimi nikiwa mdogo tulikuwa tunaimba bangi ni bangue akili zangu niachie. Ila bangi ukivuta haikuachii akili na kubangua. Nimevuta bangi juzi, nikarudi nyumbani, nikamcheki maza kama dakika 6 hivi. Alafu nikamuuliza, hivi ulisema umeolewa na nani humu ndani? Yaani hadi mshua nimemsahau kama ni mume wa baba, ni mume wa mama. By the way,
Yeah. Basi usiendelee.
Bwana Simon, hizo sasa ndo one liner. Umeona, yaani ni unaelezea pa unaweka. Nimependa sana ya Wachaga kwa mimi mwenyewe ni Mchaga na ni vitu ambavyo tunaishi navyo. Tunaaminika tunapenda hela, ni kweli tunapenda hela. Lakini huwezi ukaa na kitu ambacho hakikuingizii hela. Ungeongezea tu lafuzi ungekuwa umeua. Lakini mpaka hapo mimi ni yes. Yaani tuko na wewe. Safi.
Kamanda, ya umefanya vizuri sana na umedhihirisha namna gani maana ya round 2. I like it. Inawezekana labda ulienda kweli kwenye mgahawa hapo ukakuta umefungwa. Jamaa wamekwenda kula kwao. Na upouliza ni wenyewe ni nani, ni Wachaga. Kwa hiyo ukajikuta umepata visa mbalimbali vya Kichaga. Kwa hiyo big up, inachekesha na inafurahisha na inauzika. Mimi nimeipenda. Yeah. Labda max zetu baadaye tukijadili tutajua imefanya nini. Fresh.
Fresh man.
Basi fresh. Ila jamaa, wewe Yesu achi kuvaa mapropa.
Sawa mwanangu.
Poa.
Kulikoni?
Anaona kama mjachangamka leo, yaani inaonekana kama mmekuja kwa kusindikizwa hivi. Changamoto ni nini?
Jibu, wewe ndo una maiki.
Anza na wewe nafikiri.
Ukisikia jaji amekuwa mshiriki ndo leo.
Oya, nani vile unaitwa?
Sawa.
Kwa majina naitwa Lunyango.
Umekuja kujaribu tena. Ulikuja kwenye usaili wa Goba? Goba Ubungo. Umekuja kujaribu tena nafasi nyingine.
Nimekuja kujaribu tena. Leo nilikuwa naomba nizungumzie kuhusiana na makabila. Unajua hapa nchini tunaishi, lakini kuna makabila mengi na makabila hayo ni tofauti. Na katika makabila, kila kabila lina the way linavyotamka. Unajua hauwezi kukutana na Mpare. Yaani Mpare the way anavyotamka unaweza wewe mwenyewe ukashangaa. Na unamsikia kwenye maongezi mnazungumza, lakini utamsikia iwe awe. Sasa unabaki unajiuliza huyu mtu anamtukuza shetani, anamshangilia shetani, anamuomba Mungu au yupo anaomba maombi serikalini akubalie kwa ajili ya kilimo? Unashindwa kuelewa the way alivyotamka yale maneno. Lakini kuna watu kama Wachaga. Unajua Wachaga ni watu ambao wana kawaida moja, wanaongea lakini yani maneno yanakuwa mengi, lakini kuweka ile intention kwamba umuogope, anakuchanganyia na Kiingereza kidogo, yani anakuchanganyia lugha kiasi cha kwamba kama wewe ni Muha hauwezi kuelewa anamaanisha nini, unaweza ukaogopa. Mfano unamkuta anaongea, mwisho wa siku anakuambia "I have a mess, I want to call my daddy so because my dad is general of Tanzania." Sasa unabaki unashindwa kuelewa hii sentence iko sahihi, amemaanisha nini? Unabaki wewe mwenyewe unabaki kuwa na hofu, unabaki unasema haiko sawa." Lakini kuna makabila kama Wadigo. Wadigo ni kabila ambalo wao wanaongea, lakini the way wanavyoongea unaweza ukasema huyu mtu anaongea anacheza na biti la singeli au anaongea, yani unashindwa kumuelewa kwa sababu mambo yake anayapangilia kama biti la singeli. Mfano kuna nyimbo sasa hivi ya Dogo Paten imetrendi sana, Afande, lakini mule kwenye biti ya Afande kuna kipengele kimoja aliimba anasema ni mama Samia leo nalinga naye. Sasa unashindwa kuelewa huo mstari hapo katikati ameongea nini? Maana yake wanavyoongea wao wanaongea misiri ya kwamba unashindwa kuelewa anacheza na biti au kuna kitu anataka kumaanisha. Kwa hiyo ndugu zangu, ni makabila ni magumu sana kukaa nayo na kuyaelewa, ni magumu mno. Unaweza ukajikuta wewe mwenyewe the way tu mtu anavyoongea ukacheka bila sababu za msingi, lakini mtu alikuwa tu na maana yake nzuri tu. Hey guys,
Perform na mikono mfukoni ni kwamba unakosa kujiamini au ndo uko comfortable ukiwa hivyo? Au umezoea hivyo ndo unavyoongeaga?
Hapana, last time sikuweka mikono mfukoni, but hii ni new style, maana yake nimekuja na style yangu mpya.
Kumbe ni style mpya.
Yeah.
Hongera sana kwa hiyo style. Sasa mimi natizama sana upande wa stand up comedy. Changamoto ninayoiona ni namna ya kupangilia, yaani kujua kwamba nataka kuongelea makabila.
Ili kabila umeliongelea sawa, umenarrate tu, yani kwamba ni kama unatusimulia hawa Wapare wakogo hivi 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 hivi, Wachaga wako hivi hivi hivi. Sehemu ya kumfanya mtu acheke ni ipi? Ndo nilikuwa nasubiria. Kwa hiyo tunapoandika stand up, tunapoandika comedy kwa ajili ya stand up comedy, lazima tuzingatie setup na punchline, na isichukue muda mrefu kumfanya mtu aanze kuwaza vitu vingine. Yaani anatakiwa pa pa.
Chaji.
Ya, nimekuelewa, lakini nilikuwa nimekuja na vichekesho vya aina mbili. Aina ya kwanza ndio ilikuwa hii, lakini aina nyingine nilikuwa ninachekesha pasina kuongea.
Kesi, unajua kwenye maisha kuna nafasi moja tu. Yaani unapokuja umesema nina za aina mbili, una washiriki wengi huko nje. Kwa hiyo kitu ambacho unachokiaminia kwamba ni kizuri kwako ndio unachokifanya. Mimi last time nakuona Ubungo nilikupenda kwenye kuigiza. Ile ya pili ndio ilikuwa ni ulifanya vizuri sana. Leo umejaribu, ngoja ngoja nikajaribie leo stand up. Kitu ambacho sio kizuri kwenye maisha. Kama unahisi unasema ni vizuri, ni bora ukakionyesha kile ambacho uko nacho kuliko kujaribu kitu ambacho sio cha kwako. Kinachoonekana hiyo stand up umejaribu tu leo hapa tunapokuona. Hiyo presentation yako unavyoongea na nini, kuna vitu kwenye stand up uvifahamu vitu vingi sana. Kwa hiyo ulikuwa unatuhadisia tu hapo story ambayo unahisi itamfurahisha mtu, ambayo ni makosa sana. Sijajua kama tunaweza tukakupa nafasi nyingine au
Kiukweli nilikuwa naomba nafasi nyingine kama mtanipatia.
Ngoja jaji mwingine aongee kwanza.
Yani unachofanya hapo, kwanza hongera kwa kuwa na uthubutu wa kurudia mara ya pili, umetoka Ubungo umekuja tena na huku Kinondoni. Si mchezo hilo swala, ni swala moja la ujasiri sana. Hongera sana kwa hilo. Lakini wewe una haja ya kujitia hofu. Unajua sisi kule tulivyokuangalia tunakujua upoje. Na kuhusiana na kuigiza ambayo hiyo hapa sikuonyesha stand up. Unataka tupate nafasi nyingine uonyeshe igizo. Kuhusiana na kuigiza sisi hatuna hofu na wewe. Kwa wala una haja kurudia tena. Usio karudia hapa ikasababisha tuka consider mpaka kule tukakuondoa. Maana huwezi hujui kule sisi tumeamua nini kuhusu wewe kwenye maigizo kuhusiana na wewe. Kwa hiyo kama unataka kujiamini bwana, ya kule futeni zote mimi niangalieni hii.
Chukue hii hapa.
Hii hiki. Basi mimi nakupa nafasi. Kama unasema bwana kule kama mmeka, hata kama mmeka max 100 futeni, tumieni hizi za leo, nataka nifanye kitu cha leo. Mimi nakupa nafasi hiyo kesi kama unajiamini. Kama unadhani bwana, jamani kama ndio hivyo basi nini wetu bora tu uende. Kwa hiyo kazi ni kwako.
Hapa tunafuta max zile tunachukua hizi hapa.
Ehe, tuambie yani tulizishe hapa.
Uko tayari?
Kwa kweli naomba tuishie hapa kwa leo.
Shukrani. Karibu tena bwana.
Sawa, nawapenda.
He, he, kulikoni?
Hapo hivi mkuu. Ehe, sio hapo.
Ngoja ngoja, hao wanapiga hivi. Ngoja labda anapiga hivi.
Alafu tuangalie sisi.
Angalia huku tu.
Sasa namwambiaje kwamba zipu aifunge?
Mwambie.
Ah.
Yenyewe iko wapi?
Zipu iko wapi?
Mtu mfupi akikwa kama zimependeza, jiangalie kiunoni.
Zipu. Eh. Eh. Safi. Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Katuni.
Sawa, mwenyeji wa mtaa gani?
Mimi naishi Mbagala.
Okay, unafanya shughuli gani?
Mvuvi.
Mvuvi. Mbona kama kupatwa?
Sivui ila mvuvi.
Okay, umenishtua ngajua unavua. Haya, leo unafanya sanaa ya aina gani?
Mimi mchekeshaji.
Ndio, unachekesha stage play au comedy?
Mimi comedy. Comedy the show, yani kuchekesha chekesha, ukicheka sawa, usipocheka utajua mwenyewe.
Sawa.
Sawa, karibu.
Endelea.
Asante. Habarini za saa hizi jamani. Kwa jina naitwa Katuni. Nimetokea Nkunya. Kutoka Nkunya pale kwa mbele pale wanaita hapa nani Ntama. Pale Ntama ndo nimezaliwa mimi hapa. Kwa hiyo baada ya mimi kuzaliwa pale, babangu mamangu ndo wako pale mpaka hivi sasa. Kwa hiyo mimi hapa nimekuja kuchekesha nikiwa na maana hili kuendeleza kipaji changu, kwa sababu tangu shuleni mimi nilikuwa nachekesha, mwalimu alikuwa ananikubali, wanafunzi wananikubali, mpaka mwenyewe nilikuwa nacheka. Mmenielewa? Mpaka mwenyewe nilikuwa nacheka hivyo, so watu tu nachekesha kwa ili wapate faida wao, mpaka mimi mwenyewe nilikuwa nacheka. Sawa. Sasa ni wewe unaona, angalia una kipara kama nani, umekokota nini wewe? Muone kwanza, una sura ngumu hata kukuja kuweka kwenye begi. Unanielewa? Kwa hiyo ndo hivyo yani.
Kama mjanielewa mtajijua wenyewe. Nyi wote nyinyi. Ninakwambia wewe hapa. Simu yenyewe mkopo hiyo. Au ninaongopa? Kama ndo hivyo sawa. Lakini na simu mimi naona ya mkopo. Hala. Najifanya nyinyi waandishi kumbe hata mna hata hela. Si mmenielewa vizuri? Mmenielewa? Sasa kama mmenielewa sawa, ila kama hamjanielewa haya, mtajua wenyewe. Mkininyima nafasi mimi kwetu naenda zetu Mkunya kwenda kulima. Kwanza kipindi hiki sasa hivi cha kulima maharage, kunde. Sasa hivi tunalima hivi. Mimi ndo nikiwa nasema hivyo. Sasa kama alionielewa amenielewa, aliyosikia amenisikia. Ila leo nimeazima masikio yenu haya. Unanielewa? Na msinione mimi eti kwa sababu nimekuja hapa na kuja kupoyonga. Hapana, sijaja kupoyonga. Sijaja kupoyonga mimi hapa. Nimekuja hapa kwa sababu kuja kuelekeza ni ukweli. Sisi vijana tunayo kama vile mnavyosema, si nafasi kama hii.
Umeongea sauti ambayo inamfanya mtu anakuona unaigiza, sio wewe. Yaani ka sauti fulani ambacho sio natural. Kwa hiyo mtu akuchukulii serious. Kwa hiyo nilitegemea utaongea kawaida, lakini vile vile nimejaribu kuangalia engo ambayo mimi nitacheka, sijaipata. Kwanza sauti unabana, pili sio wewe, yani ni unaigiza kuigiza. Kwa hiyo imekuwa ngumu mimi kujua ni kitu gani hasa unafanya. Yeah.
Kitu kizuri umeshatuambia kama tusipocheka unaenda kulima wapi? Maharage. Kwa hiyo wewe wala ufiche wapi? Mkunya, yani ukatuambia kwamba yani yeye alafu kuna set umeziandaa hapa hapa yani. Wewe brother mwenye kipara hapo nini? Yani unatubamizia hapa hapa mzee.
Hapa hapa mistari imetoka hapa hapa. Sababu ningeandaa ningesahau.
Kwa hiyo ulikuwa hamna haja ya kujiandaa.
Yaani mimi sikuwa na haja ya kujiandaa, mimi maneno huwa nayatoa mdomoni kwa sababu nimezaliwa nayo. Kwa sababu nina uwezo wa kipaji kukiendeleza kipaji changu vizuri tu na nikafanya vitu vikubwa tu.
Kwa hiyo unapiga freestyle, ukikuta sehemu hivi una ndo.
Nikiwa nimetulia naweza nikafanya hivyo kitu.
Kwa nini ukupata muda wa kutulia afu ukafanya hicho kitu?
Hiyo nafasi yenyewe nimeipata ghafla. Na mimi hiyo tangazo nilipata ghafla. Unaona? Kwa hiyo nikaona muda huo tu ngoja ishuke mstari hapo hapo. Itakavyokuwa hivyo, kama ni noma basi ni noma.
Okay, sasa kuchekesha kwako ni kama kazi au ni kama hobby tu?
Kwangu mimi nikipata ajira ni kazi, kwa sababu mimi nimetoka kuchekesha, nimeanza tangu niko shule.
Hapo ulichofanya wewe ulikuwa unaigiza au ulikuwa unasimulia?
Mimi ni lengo ni kuchekesha. Lengo langu sababu mimi ni mchekeshaji.
Sawa, ulikuwa unaigiza au ulikuwa unasimulia?
Mimi nilikuwa nachekesha, sio kuigiza. Kuigiza bado.
Ah, kumbe kuchekesha sio kuigiza.
Na kuchekesha, kuigiza bado. Mimi na kuchekesha. Mimi ni mchekeshaji.
Chekesha ni nini?
Kuchekesha maana yake ninachokifanya kile lengo wewe ucheke. Kwa hiyo ukishacheka tayari nishakuchekesha. Tofautisha na kuigiza. Kuigiza ni yule ni kitendo cha kukifanya kile kitu. Sawa? Yaani unachokifanya kile kitu. Sawa? Au una lengo gani? Na ndipo unaigiza kile kitu. Kweli au si kweli?
Na kuchekesha?
Kuchekesha maana yake tayari ukishacheka brother sikashacheka hapo. Na maana kuna kitu kimemchekesha hapo.
Haya basi, sisi tunashukuru tumeshakuona ndugu yetu.
Haya, shukrani.
Haya, shukrani.
Kwa hiyo niondoke.
Watakutoa kule kule.
He, kulikoni?
Shikamoo.
Marhaba, yeah, karibu sana.
Mambo vipi?
Safi.
Unaitwa nani?
Na Nasra.
Umetokea wapi Nasra?
Kimara.
Kimara. Kama una haraka vile.
Hamna.
Relax kwanza. Uko tayari?
Yes.
Ah, twende.
Ujue tushukuru wajenzi wa chuo walifikiria wakajenga sehemu iliyotulia kuliko vyuo wangejenga kwenye kelele. Ujue vyuo vingejengwa kwenye kelele, kila mwanafunzi angekuwa anajichukulia nini kozi yake. Unakuta mwalimu lecture amekaa anafundisha, anakazia kabisa, someni bwana, ufunguo ni elimu ni ufunguo wa maisha. Umekaa unasikia uko nje Aziz Ki, watu wanakuwa wanachanganyikiwa, au funguo yenyewe ndio hii. Amekaa tena anaendelea kufundisha, anaambia huu mtihani una marks nyingi. Wanafunzi pale wana concentrate na nje, Atasikia zengeli. Maana zengeli ndo maksi zenyewe. Okay. Ujue mahubiri ya stendi yanachanganya sana. Kuna siku tuko tumekaa stendi tunasikiliza mahubiri. Tuko tumekaa stendi tunasubiri basi. Kuna mhubiri alikuwa anahubiri pale. Akahubiri, akahubiri, akahubiri. Akafika na wana wa akatokea mpiga debe, alipotokea akadakia. Manzese Kariakoo, Manzese Kariakoo, Manzese Kariakoo. Mpaka mchungaji mwenyewe akashangaa. Ila akaona it's okay, hapa ni stendi. Akawa anaendelea nini? Kuhubiri. Akahubiri, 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 akahubiri. Akafika na wana wa akatokea konde. Kawe, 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 kawe. Hatujakaa saa, kanamsikia mtu pembeni hivi. Sema kwa vile na mimi naenda kwa mpenzi wangu, ngoja nipitie nikachukua mafuta. Watu tukashtuka. Anachukua mafuta, anaenda kuchukua mafuta ya upako akampaki. Okay, ujue bwana, wanaume mtafute, muangalie na mishangazi ya kudeti nayo bwana. Mimi na mwanangu amepigwa mshangazi. Picha linaanza, mshangazi unakaabuza. Mshangazi utiai kibao. Alafu ule mshangazi hauchagui kitu cha kula, unakula chochote. Kuna siku tulikuwa tumetoka.
Sawa na mshangazi unakula vitu kibao. Ya, upo vizuri. Sema nimeona kuna triki moja unaitumia inaitwa comedic truth. Rudi nyuma kidogo. Na social truth, yani ukweli wa mchekeshaji na ukweli wa jamii. Ukweli ni kwamba kuna wachungaji, lakini ukweli wako ni namna unavyoitwist na wewe kile unachokiwaza, kile unachokifikiria. Nimependa hizo. Sijajua ni kwamba unasoma vitabu vya comedy au ni ubunifu wako tu ambao ume align na vitu vya namna hiyo.
Sijawahi kusoma.
Aha, basi una talent hiyo, utafika mbali. Kazia, sema itabidi sasa tumpe brush ili aweze kujua ni unapoandika comedy unatakiwa ufocus na vitu gani. Sababu kama ile ya kwanza ulioanza nao vyuo vilitakiwa vijengwe wapi, unatakiwa uwe na details. Kwa mfano ingekuwa sehemu fulani chuo ndo kipo, kungekuwa na hichi na hichi, unatengeneza picha ambayo haipo, ili mtu akisikia zingeli anajua ulishamwandalia mazingira. Lakini uko poa.
Subiri subiri Nasra, usiondoke, bado hatujaongea majaji wengine.
Lazima tuongee wote.
Mimi napenda confidence yako. Yaani unavoji confidence yako unavojieleza, mimi nafurahia tu kukuona. Kwenye content bado unatakiwa upewe brush nyingi, na sikutarajia kama ungeelezea comedy ya mashangazi na UTI. Kwa wewe sikutarajia. Kwa sababu hiyo comedy huwa wanaitumia watu wa kiume, wanaume. Kwa hiyo kuna vitu fulani ambavyo ukiviongea mwanamke kwenye jamii inaweza, yani mtu kawa ya kucheka akashangaa, lakini kuna namna ambavyo unatakiwa uwasemee wanaume, uongo? Kwa sababu wenyewe si mnasemewa na wanaume. Sasa wewe uwasemee wanaume wewe kama mwanamke. Ni vitu vya kupewa blush, ukavipata, ukajua namna ya kutunga, wapi kuweka punch, kufanyaje. Ngoja tuangalie marks za wengine zilikoje pia, lakini hongera kwa kuja kushiriki. Yani nimefurahi sana na furahi kukuona unavyoendelea kufanya presentation. Kwa hiyo ngoja tutakupa maneno ya mwisho hapa, usiondoke kwanza. Subiri hapo hapo, ngoja waongee wengine.
Nasra, wewe ushawahi kufanya mazoezi ya kuigiza?
Yeah.
Ushawahi kuwa kwenye kikundi cha kuigiza?
Sijawahi kukaa kwenye kikundi ila nishawahi kufanya mazoezi ya kuigiza.
Unaweza kuigiza lakini.
Ndio.
Jukwaani, maigizo ya jukwaani au movie, unaigizaga movie?
Jukwaani pia naweza.
Sawa. Sawa, sasa basi mimi nimependa, nadhani huo mwelekeo wa stand up comedy kwako ni mzuri, upo vizuri sana. Yaani kama hujawahi kusoma kitabu, hujawahi kufundishwa na umefanya hivyo, vipi kama utakuja kufundishwa au kusoma kitabu? Na utakuwa vizuri sana. Mimi kwangu marks zako zina nzuri sana na naweza nikakuconsider kama mtu wa kwenda naye, lakini sijui kama watu wenzangu wanataka kukuona tena, mimi sina hofu, lakini kwangu mimi nadhani upo vizuri, unaweza kuwa ni mtu ambaye tunaweza kuconsider.
Umesikia nanili Nasra? Tutakupa nafasi nyingine tukuone tena. Kwa hiyo utapewa maelekezo hapo namna ya kuja kurudi kwa mara ya pili. Ni leo leo hii Atakupa maelekezo hapo ambaye amekupokea.
He, kulikoni?
Nimekwambia watu wanatoka kwa majaji na kitu ambacho kimenifurahisha mwanadada ametoka kule ndani.
Yeah. Yeah, nimetoka kule ndani, mambo yako sawa.
Na wakumbusha tu Baraza la Sanaa BASATA wanasimamia mchongo pia, kwa sababu maadili lazima yazingatiwe.
Yeah, kila sehemu lazima maadili yawepo baba.
Vipi majaji umeonaje ndani na mchakato umeenda vipi?
Ah, majaji wako safi kabisa na mchakato uko fresh.
Mimi nimefurahi kuona mwanadada pia umeshiriki na umetoka chumba cha sindano. Vipi, kuna chochote ambacho majaji wamekwambia labda?
Yeah, wameniambia atanipa nafasi ya pili ili wakanione mimi nita perform vipi yani.
Yeah.
Yeah.
Kabisa.
Kabisa.
Aisee, mtazamaji wa Kulikoni TV, mwanadada akagewa nafasi ya pili tena akaonyeshe yaliyomo yamo. Umejipanga vizuri kurudi lakini?
Yeah, nimejipanga vizuri na nategemea nitafanya vizuri.
Basi mimi bwana nikuombee na nikutakie kila la heri kwenye huo mchakato wa pili.
Basi alhamdulillah, inshallah naona nitafanya vizuri.
Basi sawa.
Ah.
Yeah, mtazamaji wa Kulikoni TV, huo ni mchakato wa Kulikoni Comedy Search hapa wilaya ya Kinondoni.
Kulikoni?
Hongera kwa kuingia raundi ya pili. Sijui umefanyia kazi yale ambayo umeshauriwa?
Yeah, mimi nimefanyia kazi.
Kwa hiyo uko tayari kuendelea? Basi tuonyeshe.
Okay. Hivi unajua kwa nini comedian hapewi madili makubwa makubwa yale madili ya magendo magendo yale kama ya labda ya kuvusha madawa nje? Comedian hapo serious. Kwa mfano mtu anaweza akatokea huko akampa dili nani Ndaro pale. Anapewa vizuri tu, anaweza anamsindikiza mpaka pale ili ajue atavusha salama, atapanda ndege salama. Anaweza anamfuatilia nyuma. Inafika sehemu ya kuvuka Ndaro anamgeukia. Sasa unanifuatilia nini? Shika basi madawa yako, vusha mwenyewe. Na hata kwa wengine huwaga hivyo hivyo pia hapo anaweza labda akapewa wakampa nani Saidi Saidi pale labda. Saidi Saidi pia hayupo serious kama comedian wengine walivyokuwa hapo serious. Anaweza akaenda nyumbani akaja mtu wa connection anachukua eti machanja, eti angalia haya madawa kweli haya. Madawa kweli? Ah, baridi usiseme maana mwenyewe nimeambiwa nisiseme. Okay, ujue hakuna watu wanapenda kupindisha sheria kama wanafunzi. Hakuna watu wanapenda kupindisha sheria kama wanafunzi. Unakuta sheria tu ipo straight, imenyooka hivi. Ipo straight, eti straight. Ipo straight imenyooka. Kwamba speak English, no English no service. Safi. Ndakuwa ongee Kiingereza, sekondari ndakuwa uongee Kiingereza. Lakini kwa sisi hiyo sheria inaweza ikawa sawa kwa wale wanatoka English medium, lakini kwa sisi lazima tu tutazingua. Kama mimi kuna siku tupo shule, afu sijui uwaga inakuwaje. Siku unaofanya kosa na wenzako hamuone mwalimu aje, unafanya kosa peke yako. Kuna siku tuko darasani, watu wameongea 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 Kiswahili. Hasa mwanao, yani mwanangu alikuwa anaimba taarabu. Ushawahi kubadilisha taarabu ya Kiingereza? Alikuwa anaimba sina muda huo sina wakukaa kibarazani kumdiscuss. Hasa kati anaimba hivi, mwalimu pap akaingia. Ukitaka nikusamee, badilisha hiyo nyimbo ulikuwa unaimba kwa Kiingereza. Siku hiyo ndo niliona kitu kipi, mwamba alibadilisha. I have that time I have that time I don't to sit kibarazani to discuss someone. Thank you.
Nasra, taarabu ya Kiingereza.
Nasra, yarudi kwenye sehemu yako, maana ukiwa ukichekesha unakuja mbele, unakuja mbele, unakuja mbele.
Ya, nimependa kama nilivyosema mwanzo, yani unatakiwa tu upewe triki za kuandika jokes, cause kama hiyo ya Saidi Saidi Ndaro ulitakiwa umalize na misemo yao ili tuone kwamba hawako serious. Nilitegemea kwa Ndaro utasema au basi, like kwamba amepewa madawa safiri nayo kafika kiwanja cha au basi. Yeah, Saidi Saidi ungetafuta kitu ambacho kinakuwa familia na yeye ili iwe rahisi. Yeah, energy ipo, uchangamfu upo, ni namna tu ya kukupa material na kupresent. Karibu sana kwenye stand up comedy.
Nasra, mimi nimekuona unafanya japokuwa naona kama hiyo kama una sio kigagaziko ama ni nini ama ndio hizo confidence sijajua, lakini iko kitu kama utakutana na walimu watakutrain vizuri, nadhani kinaweza kikaondoka, kwa sababu kama unajua una hiyo changamoto hiyo, basi angalia namna gani utaitumia iwe sehemu ya biashara, isionekane kama sehemu ya kikwazo. Sababu mimi najua tunafanya dubbing pale sehemu, wapo watu wana vigagaziko, lakini kile kigagaziko chao ndo sehemu ya utamu wa wanavutia sauti. Kwa hata wewe kama unacho, lakini kama ni sehemu ya hofu, basi nadhani wataalamu wakikupata wakakuchukua, unaweza wakakubadilisha. Lakini mimi nimependa, sina hofu na wewe, na hata round 2 hujaniangusha, sababu mpaka umeniambia taarabu ya Kiingereza sio mchezo.
Kwa kufanyia kazi ni hizo namna ya kuandaa jokes zako tu na joke ziwe kali. Na pia kwenye kujielezea. Mfano hiyo kwenye taarabu ya Kiingereza ulikuwa una kama mwenyewe inakutia kasi kutuelezea ikoje. Kwa hiyo pale mtu kwenye kucheka na kuwacheki tena na mbona kama anachokisubiria akiji. Kwa hiyo hongera kwa presentation yako na sio mbaya. Nafikiri mawasiliano yako yapo hapa, tutaangalia marks zako. Unaweza ukawa sehemu ambao watakuwa kwenye training na kuingia kwenye club. Safi sana kwa kushiriki.
He, he, kulikoni?
Ya, naendelea kupiga story na washiriki na hapa kitu ambacho sogea hivi dada, kitu ambacho kingine naendelea kufurahi, wanadada wanazidi kumiminika.
Nafurahi sana kuwa katika Comedy Search.
Ya, kulikoni?
Mambo ni moto, mambo ni fire, tumejipanga. Hii ni kazi kama kazi nyingine, kwa hiyo tupo ofisini kazi kazi.
Tupo ofisini kazi kazi, wanakuita nani? Mbona umekuja na vibe sana?
Wananiita Esther Kanyama au jina la usanii Kanyama.
Kanyama. Wewe unafanya ule uchekeshaji wa jukwaani au maigizo yale?
Wa jukwaani na maigizo pia. Kote kote.
Kwa majaji leo wajiandae, utapiga hiki na hiki.
Sana.
Kwa maana wewe hautokosekana popote.
Kabisa.
Wakikukosa huku huku.
Wakinikosa kule watanipata huku.
Mkimkosa kule
mtanipata huku.
Basi mimi nikutakie kila la heri kwenye mchakato wako.
Kwako pia. Kwetu bwana kuna baridi sana. Sasa babu alikuwa amelala, baba akawa anatuuliza vitendawili. Baba akaanza kitendawili, tukamwambia tega. Kipara cha babu kinafuka moshi. Kumbe babu naye kule kitandani alipolala akawa anaota kwamba anakimbizwa, alafu amewashiwa kiberiti kwenye kichwa. Babu akaamka akawa anakimbia, tukawa sasa tunamkimbiza babu, hatuelewi nini nini. Sasa tunamrudisha babu. Babu tulivyomkamata tukawa tunamuuliza babu, mbona unakimbia? Akawa anasema si nimesikia kabisa nyie mnasema kwamba kipara changu kinawaka moto, alafu kule ndotoni nako nilikuwa nakimbizwa, naona kweli na kichwani kwangu kuna moto, alafu huku nasikia moto. Kwa hiyo nikawa sielewi, navurugwa.
Esther, umesema unafanya pia na ili maigizo?
Ndio.
Unaweza ukatupa pia kipande cha maigizo?
Be?
Unaweza ukaigiza pia?
Ndio, naweza nikaigiza.
Tuonyeshe na hiyo sehemu yako ya pili ya sanaa.
Naweza nikaja mimi nyumbani kwangu muda wowote ninaotaka, kwa maana hakuna kunizuia wala hakuna kunipinga kabisa. Alafu mimi ni mnywaji pombe, lakini pombe bwana, mimi nakunywa pombe lakini ni mtu wa Yesu, maana nampenda Yesu sana sana. Sio kwamba eti watu wakinywa pombe eti hawamjui Mungu. No, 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 nasema no. Nampenda Yesu, yeye ndo yeye, wala siwezi kwenda kwa shetani, yeye ndo yeye. Asante.
Safi sana dada Esther. Umefanya miongoni mwa karakta ambazo waigizaji wengi wa jukwani tunazipenda. Maana waigizaji wengi wa jukwani tukaambiwa onyesha kipaji, lazima aizo utajifanya mlevi au utajifanya kipofu au utajifanya bubu. Lakini umeifanya vizuri. Hongera sana. Naonekana kwamba unaweza ukabadilika ukafanya kitu kingine chochote kizuri wakati wowote ule. Kwa hiyo kwenye hizo acting, jinsi ulivyoonyesha hapo na jinsi ulivyopangilia maneno yako, jinsi ulivyobadilisha wimbo kuleta kama kwa kunavyotaka wewe iwe kutokana na ulevi wako. Yeah, mimi sina hofu na wewe. Yeah.
Hongera dada Esther. Kwenye upande wa comedy ya mwanzo uliofanya, ambayo ndo field yangu, bado na safari ya kwenda. 'Cause ulikuwa unajaribu kuelezea kitu, yani ni kama tu unasimulia. Nilitegemea nitapata ucheshi ndani yake, lakini sikufanikiwa kuuona. Kwa hiyo safari ndo kwanza inaanza, kaza buti.
Sawa nanili.
Esther Kanyama.
Esther Kanyama. Asante. Nafikiri mawasiliano yako yapo hapa. Tunaangalia pia kula zimefikaje, tunaweza tukapigiana simu. Hongera sana kwa kuonyesha kitu kizuri.
He, kulikoni?
Maisha ya shule ni magumu sana pale ambapo unakuwa maarufu na nachomaanisha kuwa maarufu kwamba kwenye kila kosa ni wewe tu. Mfano kwenye kupiga kelele, kwenye matukio mbalimbali na kitu kingine, wakati ambapo sio maarufu, yani wakati ambapo hujafanya kosa, mwalimu anakuuliza, "Vipi mbona leo haupo kwenye matukio, shida ni unaumwa au ndo hivyo?" Kitu kingine watu wa maarufu yani waigizaji yani wafanya comedy huwa wanaonekana sana vichaa. Kwa mfano kwenye kutafuta contest, mara apige na kibukta, apige na kiboksa huku juu awe kifua wazi, mara contest yake aonekane akiwa kwenye maji, yani mvua inanyesha na mbalimbali. Asanteni.
Umemaliza?
Huyo ndo Kelvin. Kuna swali ambalo mimi nikikaaga na washikaji zangu katika kuandika jokes tunaulizanaga. Naomba nikuulize. Usijisikie vibaya. Swali lenyewe la kuaga ni hash kidogo kwamba wewe ulitegemea tucheke wapi? Yaani ukisema comedian anavaa bukta juu yuko wazi. Unapoenda kumchekesha mtu, mchekeshaji mzuri lazima ujue kwamba nikifika hapa nikisema hichi watu wanacheka. Lakini wewe inaonekana ni story tu ambayo ina assumption kwamba nikisema hivi watu watacheka. Comedy haiko hivyo. Comedy unakaa chini unafikiria kitu, unakiandika, unakipractice ndio unaleta mbele za watu. Kwa hiyo nadhani bado na safari ndefu, shughuli ndio kwanza inaanza kwako Kevin. Ya, karibu sana kwenye ulimwengu wa stand up comedy.
Ya, Bwana Kevin. Mambo vipi? Embu umesema kwamba wewe ulikuwa unaweza kuigiza sauti za watu nini? Hiyo zombie kwanza tupe kwanza iko kitu. Maana sije ikawa kumbe tuna vitu vyako muhimu una makombola umeyaficha alafu si hatuelewi. Mfanya vile unavyofanya afu tuone.
Ngoja niigize sauti ya majaji pale, niigize sauti ya majaji ambapo mtuhumiwa yuko kwenye kama hivi. Naanza na bwana brother hapa. Bwana Steve, vipi? Eh? Vipi wewe ulisema kwamba yani unaigiza sauti ya mtu. Vipi mbona hujaigiza, hujasema hivyo? Brother huyu hapa amesema unaona kwamba hiyo contest yako inaweza ikamchekesha mtu kama yuko kifua wazi au na boksa. Asanteni.
Mimi ya kwangu.
Huyu
Wewe bado hujasema.
Sawa bwana, asante kwa sababu kwa kuigezea sauti yangu vizuri, lakini nina hofu sauti ya huyu bwana kama ndio. Bwana, kwa sauti yako ile kweli.
Nadhani alikuwa anaelekea kuipatia kama mtaniruhusu. Hebu rudia tena. Rudia tu sauti yangu, chochote ninachosema.
Asante sana. Kama ataipatia sauti yangu, labda irudie tena ili nimpe chance.
Sasa nini Kevin, sauti ambazo tofauti na sisi ni zipi ambazo kaigiza tofauti na za kwetu?
Sauti ya mwalimu. Mwalimu
ambao sisi tunawafahamu, ambazo ikawa rahisi sisi kukujaji.
Mwalimu wa shule. Yaani jitegemee.
Yaani ninachoelewa wewe komedi yako ni kufanya kwa wale watu ambao wanawajua, si ndio? Kwamba sisi tungekuwa tunamjua wewe mwalimu tungecheka. Sasa hii tunataka tutoke katika hiyo comfort zone yako uje kwa watu ambao wanafahamika Tanzania sasa. Yaani unamchukua rais, kiongozi, amiri jeshi, yani hivyo, mtu maarufu.
Kama umfahamu sio lazima ufanye.
Kwa mfano labda niulize kidogo Mwijaku.
Sawa, twende.
Okay.
Huyu ni Mwijaku Zombi. Twende.
Okay. Bro, kidogo.
Nenda.
Meneja.
Naigiza sauti ya Mwijaku. Tajiri umepoa vipi bwana? Uko poa tajiri?
Niko poa.
Tajiri mwanangu, hivi viatu shilingi ngapi?
Hii 50,000.
Bwana tajiri fanya hivi basi hata kidogo kidogo mimi nielewe bwana tajiri bwana.
Fresh fresh.
Umepoa. Umepoa.
Kulikoni?
Unajua ukishagundua kwamba umetapeliwa, kwanza unaanza kuwa na wengi, alafu ile yani vile vile unakuwa ukubaliana na uhalisia wa wakati ule kwamba umetapeliwa kwa wakati ule. Kwa hiyo unaanza kwanza kutengeneza hasira hata kama uko sehemu ya watu ambao pengine ya wastaarabu. Na wale jamaa si wanakuwa kwa namna gani? Yani wanakuwa wako professional sana. Kipindi wanapokutapeli, yani wewe hujui kama unatapeliwa. Kwa hiyo unakuja kugundua sehemu ambayo uko tofauti na wao. Yani kwa mfano umetapeliwa Kariakoo, unakuja kugundua uko labda Vingunguti tena kwenye daladala. Kwa hiyo ukishakuwa kwenye daladala, msongamano wa watu, mmeshindiliana mle watu kibao nini, unakurupuka, yani tayari ushaweuka, unakurupuka tu. Konda, simamisha daladala. Yani kama ndo daladala kwako hiyo. Simamisha daladala. Vipi? Kuna issue gani imetokea? Nimetapeliwa. Sasa kila abiria anakushangaa, huyu katapeliwa wapi? Saa ngapi kwenye ile gari? Kwa hiyo unapoambiwa kwamba umetapeliwa wapi na saa ngapi, au umo ndani kwenye daladala unasema Kariakoo, simamisha gari. Sasa kila mtu anashangaa Kariakoo na hapa wapi na wapi sasa? Kwa hiyo kuna namna ambayo unaweza ukafanya kitu ambacho hata wewe hujatarajia, lakini unaona ni sawa tu, ila kwa yule ambaye anakutazama anaona huyu jamaa vipi kachizika nini? Kwa hiyo wenge linakuwa jingi. Unaona? Kitu kingine kwamba sisi tunapenda sana kudogolesha vitu vya kwetu, kwamba vitu vya kwetu tunaona kama vina thamani sana kuliko vya nje. Unaweza kuwa na msela wako mmekaa mmetulia nini, unapiga story. Anakwambia mwanangu, hebu leta kwa simu mara moja niangalie. Unampa, anaangalia ile simu. Kazuri. Yaani anadogolesha kazuri. Shilingi ngapi umenunua? Baba, hii nimenunua 250,000 tu, sio nyingi sana. Astuki hapo. Anaona kawaida tu. Lakini baadaye ukija kuchange language, yani ukija kubadilisha mfumo ukisema bwana, hii nimenunua $100 tu. Ngombe, $100 mwanangu. Kwa hiyo anaona kama $100 ni kubwa, wakati hela ukiconvert inakuwa ni ile pengine 250,000. Mimi nimemaliza hiyo bwana.
Yeah, safi. Unajua kwenda na muda, afu una story fulani ambazo ni touching, lakini vile vile ni vitu ambavyo tunaishi navyo. Kwa hiyo wewe ni comedian mzuri. Nimependa hiyo daladala, the way mtu anashtuka na kweli inakuaga hivyo. Sijui wale jamaa wanakuwa na nini bana. So umenifanya ni reflect kidogo mara ya kwanza naingia da. Japo sikutapeliwa ila kuna namna kama una dimbili unaelewa. Kwa hiyo Venus, mimi nimekukubali na hongera sana. Yeah.
Venus upo vizuri, nimeona una hizo sifa zote za kufanya watu wachekeshe, una set vizuri idea, story na kuleta punch zinazotokea. Upo vizuri, kwa hiyo mimi nimekukubali pia. Yes.
Kulikoni?
Hii ni Kulikoni Comedy Search, na kama kawaida nimekwambia naendelea kupiga story na washiriki, na hapa niko na wana wamependeza vizuri kabisa.
Yeah.
Kuita nani mwanangu?
Naitwa Izroni.
Nini unatuhakikishia sisi, mimi hapa au mtazamaji sasa hivi?
Mimi nachohakikishia kwanza, comedy ilivyo sio kitu ambacho kina guarantee. Unaweza kuwa na seti kali na isipite vile vile. Inategemea na umeperform vipi na upo kwenye mood gani. Kwa hiyo mimi nafanya kile kitu ambacho nakiweza, alafu kitu kingine namwachia Mungu na majaji.
Haya mashindano yako wangapi kushiriki?
Mashindano yangu ya kwanza, sijawahi kushindana kabisa.
Kabisa.
Kabisa kabisa.
Kwenye mziki huko?
Kwenye mziki sijawahi kushindana, labda battle za karaoke hizi. Lakini sijawahi kushindana. Alafu sipendagi mashindano mara nyingi.
Hii imekuwaje, imetokea mpaka Kulikoni imekushawishi?
Hii ni rehearsal, sio mashindano.
Okay.
Yaani eti ni rehearsal, ni nini wanasema? Ni usaili si?
Yeah, audition.
Ni audition, yeah.
Wanakaa wanakusikiliza pale uwezo wako.
Yeah.
Kwa hiyo umekuja tu kuonyesha uwezo, hujaja kushindana.
Nimekuja kuonyesha uwezo, alafu kitakachotokea mbeleni ndo namwachia Mungu na majaji.
Basi mimi nikutakie kila la heri.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Hip hop kipindi hicho cha nyuma Ulikuwa ni mziki unaongelea vitu viwili tu: kuelimisha jamii au kukosoa serikali. Kuna serikali humu? Majina ya wana hip hop tu ya kipindi hicho yalikuwa na sadiki nini wanakifanya. Unakutana na mtu anaitwa Bunako, G Nako, G Warawara. Unakutana na mtu anaitwa Jiz Mabovu, rest in peace. Lakini sasa hivi bro, unaweza kuangalia TV, unamwona mwana hip hop anajitambulisha. What's up Tanzania, it's your boy ZMC, you are looking Z TBC and this is how we do. Yaani rapa unalamba lips na unaitwa Z, watu wanakuona kama Zuchu ujue. Sasa hivi unakutana na rapa katoboa pua kabla hajatoboa. Unajua ni hata nyimbo zao, mtu alikuwa anaimba nyimbo mistari yake inaeleweka. Lakini sasa hivi unaweza kukuta Tanzania nzima rapa mnamwaminia, lakini anatoa nyimbo anaimba namba moja, namba mbili na mpaka unajiuliza huyu ni rapa au mwalimu wa chekechea? Zamani watu walikuwa wakitaka kwenda kufanya show, anaita familia, anaaga, anawaambia jamani, mniombee nirudi salama, hata nisiporudi ni mipango ya Mungu. Kweli anaenda kwenye show, anafika, anapanda stejini, chini anaacha defender imemsubiri. Wanajua tu kuna sehemu atajikanyaga. Na hao mablaza walikuwa majasiri, anapanda stejini, chini kuna defender, lakini akifika stejini anaongea kuhusu serikali mwanzo mwisho, mpaka akishuka serikali inamuomba sasa wakaongee. Zamani hata video zao zilikuwa zinaonekana ni mbaya kwa sababu hawakuhitaji mavixen wazuri ili wafanye video. Zamani kigezo cha kuona mwanamke kwenye video ilikuwa ni mwanamke. Hawakuhitaji majumba mazuri, hawakuhitaji magari mazuri, wala hawakuhitaji mavazi mazuri. Yaani zamani mtu alikuwa anaweza kushutia video nguo moja, tena nguo yenyewe ya ndani, namaanisha singlet. Wana hip hop unajua wanaishi misingi. Mimi nachowapendea wana hip hop. Mimi na mjomba wangu amewahi kufanya hip hop miaka kama 25 iliyopita. Lakini mpaka leo ukiangalia maisha yake unaona huyu anaishi misingi. Ngoja nikupe wasifu kidogo tu wa mjomba wangu, alafu ndo utajua kama anaishi misingi au vipi. Mjomba wangu ana watoto wanne. Mtoto wa kwanza anaitwa Chaudele. Wa pili ni Chausiku. Wa tatu ni Chacha na wa nne ni Chalamila. Mke wake anaitwa Chiku, yeye mwenyewe anaitwa Mzee Chande. Ila aliachana na mke wake akarudi kwao Chang'ombe. Hawa watoto wamesoma shule ya msingi Chawote, sekondari Changanyikeni na chuo kikuu wakamalizia pale Chamwino. Chacha ni katibu wa Chawata. Chausiku ana cheo kule Chadema, lakini Chaudele anauza nguo kutoka China, ila Chalamila yuko zake Nigeria na mke wake Chioma. Asanteni sana.
Umeulizia serikali baada ya kusema utamuhusisha Chalamila. Ah, sawa, nimependa misdirection. Uko vizuri kwa upande wa comedy. Nitaka nikushauri kitu, usiache comedy na hang. Wana hip hop wanaisema serikali, ungetuonesha mfano mmoja obvious wapo, si ndio? Anaenda kupanda stejini anaisema serikali, ungemweka huyu msanii ambaye amekimbia. Ehe, ungetuonesha line yake fulani kwamba leta migambo, leta polisi, anasisitiza kitu anachokiishi. Sina zaidi la kusema kwamba endelea kukaza buti. Yeah.
Mi mwamba nimekubali jinsi unavyo twist na stori zako na nimependa jinsi unavyoichukua cha cha kuigeuza kuwa kama ndio sehemu ya comedy na imeleta kweli hiyo comedy. Sababu sio jambo dogo. Inaonekana ulifanya utafiti na ukakutana na iko kitu. Kwa hiyo yani ni big up sana na nimependa na unavyoiweka hiyo mitiririko yako ipo vizuri. Labda sijui labda tukupe nafasi nyingine ya pili uende ama vipi, lakini naona kuna kitu fulani unacho. Mfano pale ulivyo hang kwenye kuleta yani kama tungemuona Kalapina labda anavyoimba serikali mstari wake mmoja mgumu hivi ambao aliwahi kuusema, alafu unasema hivi au Roma alivyoongea ghafla sasa hivi Marekani, unaona? Kwa hivyo vitu vinahitajika sana kuwepo, lakini nakuona kabisa kuna kitu unacho. Yeah. Chief Jaji, karibu.
Ezron, wewe mkali. Sasa mimi nataka tu approve wao kwamba wewe mkali zaidi. Uje tena afu wape vile vitu ambavyo wameviongelea vile. Vifanyie kazi kidogo. Au sio? Kuna utaitwa tena kwa mara ya pili.
Kulikoni?
Yeah.
Ezron.
Yes.
Inakuwaje?
Fresh.
Hongera bwana kwa kuingia raundi ya pili.
Nashukuru sana.
Sijui umejipangaje sasa hivi?
Na nimejipanga vizuri.
Au sio? Kwa twenzetu mwana.
Unaweza ukajiona uko sawa na unajielewa, lakini dunia ikaamua kukuprove like yo haupo sawa na ujielewi. Kuna dada mmoja anaitwa Irene mtani kwetu. Huyu dada nilikuwa nampenda sana, sema nilikuwa naogopa kumwambia.
Kuna siku nikasema namfuata kitakachokuwa na kiwe. Kweli nimemfuata, nikafika nikamwambia Irene, kiukweli mimi nimetokea kukupenda mpaka sijielewi. Irene akaniangalia akacheka. Akasema ni kweli kakaangu unavyoonekana tu hujielewi. Nikamwambia unasemaje? Oh, hawezi kuamini. Hii kesi ilifika polisi. Hata ungekuwa wewe bro ungeacha kumpiga. Sasa changamoto, tumefika polisi, kwa bahati mbaya sana tukakuta mkuu wa kituo ni mwanamke. Wanasemaga wanawake hawapendani. Ah, walionyeshana mapenzi kama mtu na mtoto wake. Kwanza ile nimefika tu, mkuu wa kituo akasema, ukitaka kujua upande wangu wa pili, uletwe hapa kwa kesi ya kumpiga mwanamke. Wewe niambie kwa nini umempiga huyu? Nikamwambia afande, hata ungekuwa ni wewe, mimi nimemfuata tu kiustaarabu. Nikamwambia nampenda mpaka sijielewi. Si akaanza kuniambia sijielewi. Afande akasema hivi unajielewa kweli wewe? Akamshirikisha na afande mwingine akamwambia afande Juma, hivi unamuelewa huyu mtoto? Afande Juma, hata simuelewi huyo. Afande akamwambia sasa njoo mweke ndani mpaka pale atakapojielewa. Sasa afande Juma wakati anakuja kuniweka ndani, akawa anamuuliza mkuu wa kituo akamwambia, ah, afu mkuu wa kituo, leo ulisema utomaliza zamu. Vipi kwani unaumwa? Mkuu wa kituo akasema da, wewe acha ndugu yangu, nimeamka tu nimechoka, yani hata sijielewi. Ila njoo mweke kwanza ndani wewe asiyejielewa mpaka atakapojielewa. Nikawa nimekamatwa pale, nikawekwa ndani. Unajua kilichoniuma mimi pale sio kuwekwa ndani, ni kuwekwa ndani kwa kosa la kutokujielewa na mtu asiyejielewa. Na polisi wanapokuweka ndani, anakuweka ndani kama anakupa ushauri. Eti dogo, da, ingia tu lakini umezingua mwanangu. Sasa ndo niache sasa. Nikawa nimewekwa ndani. Na mimi napenda sana ushauri. By the way, kuna siku nimekaa na shangazi yangu, mimi, shangazi yangu na mdogo wangu mmoja anaitwa Elia. Elia anacheza sana mpira, ni mdogo wangu. Sasa shangazi akawa anatupa ushauri, akawa anatuambiaje? Wanangu, mkitaka kutoboa kwenye maisha, fanyeni biashara zinazoendana na lifestyle yenu. Kwa mfano wewe Zloni unapenda sana kuimba. Ukifungua duka la kuuza vifaa vya muziki, unatoboa. Akaja kwa mdogo wangu akamwambia, wewe Elia, wewe unacheza sana mpira. Ukipata pesa, fungua duka la kuuza vifaa vya michezo, unatoboa. Sasa yule shangazi yangu ni mnene, lakini hapa kifuani ni mnene sana. Na mimi nikataka nimshauri. Nikawa na mawazo mawili. Wazo la kwanza nikataka kumwambia, na wewe shangazi, kwa jinsi ulivyo, ukifungua duka la kuuza sidiria unatoboa. Ila nikaona kama nitamkosea heshima, ikabidi nimpe wazo la pili. Nikamwambia shangazi, na wewe kwa jinsi ulivyo, ukifungua mgahawa ukaanza kuuza chai ya maziwa unatoboa. Asante.
Sawa, nadhani utatumalizia kisa cha shangazi. Yeah, stori zako ziko interesting kusikiliza, mtu anakufuatilia. Sema ile ya kwanza kama ilikuwa inaenda vizuri afu ikafika mwishoni like umekamatwa. Yani mara nyingi audience hawapendi kuona kwamba umeishia kubaya. Tulitamani uchomoke like sawa, nimefikishwa pale, yani kuna namna ulishinda, ndio inakuwa vizuri zaidi. Ni kama movie, unafuatilia kuona Sterling anateseka anateseka, lakini mwisho wa siku lazima ashinde. Ndio hivyo, lakini sina cha zaidi sababu uko vizuri. Yeah, tukutane kwenye mchakato unaofuata, si ndio?
Mchakato unafuata maki anamaanisha kupigiwa simu, sio tena kufanya tena nyingine. Ah, maki anakajua labda kufanya round 3. Hongera mwanangu, umeperform vizuri sana mwanangu.
Ezra, hujaniangusha. Nimekuona second time na nimesikia story yako na mimi nishatia maksi zangu hapa. Basi tutaangalia namna gani ya kitakachoendelea utakisikia baada ya hii siku. Sawa?
Moja.
He, he, kulikoni?
Tuipongeze kwanza Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya tano na ya sita kwa kutuletea SGR. Imefanya sasa wanaume wawe wabunifu because this nowadays wengi nahisi mnapokea message zile za lipia SGR. Sasa hivi wanaume wengi wamekuwa wabunifu, kumbe kwenye simu zao sasa hivi wamesave mpaka namba za michepuko lipia SGR, na wanatumia kodi kuwasiliana kama bwana, kuna sehemu fulani takiwa tukutane hivi. Kodi zinazotumika ni hizi, unaambiwa ndugu mteja, Jumamosi saa 7 kamili kutakuwa na marekebisho fulani hivi na hivi na hivi. And nashukuru mimi ni mtu wa Sumbawanga, nimeelewa na mamangu. And mamangu amelea vizuri sana. Wanajua huko mbele wakisema mama amelea vizuri ni vile kukuletea zawadi, utakuletea kama lucky bites, popcorn, but for me mamangu amenilea kwa kipigo. Yaani ukifanya kosa kipigo. Yaani kosa moja anaukanya mara moja kipigo. Kwa mfano, Mama akiwa anachambua mchele, unaenda pale unazugazuga pale, unashikashika vitu. Akikwambia tu poa, acha kipigo. Hata tukiwa kanisani, ikifika kipindi cha kuimba nyimbo zile za ku worship, like for example kama nyimbo za tenzi zile, usinipite Mwokozi, macho yote kwa mama alikuwa ni kwangu, ili aone mimi nafanya nini. Unisikie, akiwa anafanya ujinga, kipigo.
Sasa nadhani tuendelee pale mama yako ameishia kipigo. Sawa. Napata ukakasi kwa wapi nianzie kukujaji cause umesema stand up lakini sijaipata ile test ya stand up yenyewe. Ni kama tu mtu amekuja mbele yako amesimama, alafu anaanza kukuambia yeye ni nini anapitia au yeye ni nini amekiona.
Okay. Can I do this again? Naweza kunani? Naweza kunani again maana nilikuwa na ku perform again.
Kuna nyingine? Ngoja kwanza sasa ungeiperform. Nadhani ungeiperform. Yaani ungekuwa umemaliza alafu tukujaji. Tumeanza kukujaji unakatisha. Ngoja kwanza tuendelee na mtiririko. Yeah. Kwa hiyo naona safari yako ya stand up comedy ndio inaanza sasa. Cause naona ideally energy zipo, lakini namna ya kuzifanya sasa ziwork pamoja ndio mtihani kwako. Yeah.
Kingine Paulo, punch yako iko chini kweli. Kwa sababu unapoongea kwenye kadamnasi inatakiwa uwe na punch. Wewe tuna hata hapa tunakusikia kama wanong'ona vile. Sasa what if ndio umekaa audience kubwa alafu unawafanyia hiyo presentation itakuwaje? Kwa nataka ujaribu nafasi nyingine. Unaweza kujaribu kwa kuongeza sauti utoe kabisa tukusikie.
Yeah, kama tunampa tumpeni hapa hapa bila kusema kumpa second. Haya, fanya tuone. Japokuwa sisi tushajaa juu tushaweka max, lakini unaweza kusababisha tukachafua kazi zetu. Karibu.
Okay, fine. Wanasema mbwa wa dawa bweki, lakini mbwa inategemea na ni mbwa wapi. Unajua kuna mbwa wa kwetu Pugu huku na mbwa wa Masaki wanatofautiana, because mbwa wa Masaki anakula kuanzia lunch, break, anakula kuanzia breakfast, lunch, supper. Umeona? Lakini mbwa wa kwetu kule Pugu kule chakula anakula ni mara moja, once a day. Because chakula kwanza anachokula mbwa wa Masaki asubuhi anakula miguu ya kuku ambayo imetoka supermarket, mchana beef, nyama ile beef, jioni jioni ile ndo anapatia sausage. Kwa hiyo hata ikifika usiku ukimpatia kama chakula fulani anakataa because anaona it is enough. Lakini mbwa wa kwetu kule nani Pugu, unakuta asubuhi mbwa amechomoka, ameenda kutafuta kongolo, yupo vilabuni kule. Yaani mbwa ashafukuza vilabu, ashamfukuza, wajui mbwa ni wa nani huyu, ni mbwa na nani? Mpaka yaani wameshamzoea, mpaka wameshampatia na jina, anasema bwana yule mbwa ni Rashidi. So yani bismillah.
Bwana Paul Justin, kama nilivyosema mwanzo, nitaendelea kukuelezea maneno yangu kwamba safari ndio inaanza. Usikate tamaa, endelea kujifua, hudhuria Comedy Club ya uweze kujijenga zaidi katika foundation, alafu uko mbele tutajua.
Ya, afu usije ukajiona kama umefanya kitu kidogo hapo. Umefanya kitu kikubwa sana sababu watu wengine huko nje hawawezi, lakini wewe una, yani maana yake unacho kitu. Kulikoni ni klabu ambayo inakuja kwa ajili ya watu kama nyinyi, lakini zipo klabu nyingine pia zinaendelea kuwafundisha watu na kunakuwa kuna open mic siku fulani, watu wote, kila mtu ukijisikia tunaweza, wanakuja watu wanakuangalia, unapewa pia uperform mbele za watu. Kwa hiyo hiyo safari, unaona bwana mtaalamu alivyokuambia hapo, safari ndio japokuwa mimi yani sura kila nikikuona najihisi kama nimewahi kukuona sehemu. Yaani wewe hata kama sijui kama jina limebadilika, lakini basi wewe malaika wako alikuwa na sisi sehemu. Lakini safari hiyo iendelee, sawa?
Yani kama mshiriki ambaye ushashiriki.
Sisi tunaweza tukakupigia tena simu, lakini usije ukaacha hiyo movement, uendelee tu. Na ila hata kama labda ulionekana sehemu unaenda tena sehemu nyingine, usije ukasema bwana mimi sio mimi, kama ulikupo wewe useme, kwa sababu pia ni credit kwako. Usije ukasema nikijificha ndio nitaonekana mpya. Ni credit pia, watu wanakuona kabisa, kule alikuja akakosa, tena huku. Kwa hiyo keep it up, au sio mwanangu? Yeah. Asante.
Poa poa.
He, kulikoni?
Upepo, kwa nini umezima karabai yangu? Nilikuwa nikiipenda sana nuru yake, imekuwa ikiniongoza na kuniangazia maisha yangu, ila jeuri na nguvu zako zimeleta kiza maishani mwangu. Sioni na sina pa kushika, na kuchukia upepo. Ndio, nakuchukia upepo, hakika nakuchukia upepo. Ii, upepo kama jinga eti na ulimejua kweli. Wallahi.
Rudi sasa.
Hapo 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 kwa nyuma.
Eh.
Hapo kwenye hapo kuna. Bwana, ondoa kama upepo.
Ni kama upepo. Mi nadhani upande huu atakayesema sana ni bwana mkubwa hapo, maana ndio upande wake. Alafu mimi nitajazia tu kwa kusema nimependa creativity, umeongea tu na upepo ambao sidhani kama kuna mtu angewaza kama anasema upepo. Yeah, nimependa hiyo.
Bwana Owen, naona umeamua kutuletea hizo aina za uigizaji wa design hizo, kwamba tufanye kama tunalia lakini hatulii, ama ilitokea tu bahati mbaya?
Ilikuwa ni na plani hiyo, sema hisia tu kidogo zipo mbali.
Kwa sababu ulikuwa umelazimisha kuenda moja kwa moja juu. Sawa. Ni kweli ni miongoni mwa aina nyingine ngumu za uigizaji, lakini mimi nataka nikuone kidogo tena. Ukiondoa vile kuongea na upepo na nini, hebu fanya tena kijikipisi kingine hapo bila kutoa sauti hata kidogo. Bila kutoa sauti. Anajua.
Bila kutoa sauti.
Unaweza kufanya kipande kingine bila kutoa sauti.
Ah. Yaani hamna sauti chochote tu, kimya kimya.
Yaani kusiwe na dialogue wala masimulizi, kama ni sauti labda labda hizo.
Ah. Najaribu.
Stand by, action. Okay, fresh bwana. Yeah, fresh. Me I'm happy kwa sababu inaonekana unazo skills za kuigiza. Sawa, eh? Unazo skills za kuigiza vitu vigumu kama hivyo ambavyo watu wengi hawawezi kuvifanya, umevifanya ndani ya dakika sekunde. Like Chief Jaji hapa alisema usimpe nafasi aende pembeni, nikamwambia mimi nataka nimuone kama ni kweli ni mwamba ama mjanja mjanja, na wewe umeonyesha kwamba ni mwamba. Kwa hiyo nadhani kwenye acting za jukwani, japokuwa sisi tunatafuta comedy, lakini tunao uwezo kwa jinsi uso wako ulivyo na unavyofanya, you can change for any time. Yeah, kwa hiyo tunaweza tukaenda na wewe, hakuna shida.
Kuna max tunazijaza, kwa hiyo tukiona zina kila mtu zimekuwa nyingi kwako wewe, tutakupigia simu. Ila hongera kwa kuja kushiriki sana. Safi.
Shukrani jamani. Shukrani.
Kulikoni?
Habari zenu wakubwa? Safi.
Mzima.
Mzima kabisa.
Unaitwa nani bwana?
Naitwa Junior Mjata.
Umekuja na comedy aina gani?
Stand up comedy.
Stand up.
Yeah.
Twende kazi mwanangu.
Okay. Kikawaida ujue kazi zinaleta hadhi katika mahusiano. Yeah, kazi zinaleta hadhi katika mahusiano. Mfano labda mtu ukiwa unafanya kazi benki, the way ambavyo utatambulisha katika mahusiano yako, utasikia labda Johnson ana date na Anna. Lakini mtu kazi yake kama haieleweki, labda kama mimi mchekeshaji, basi hata mahusiano yako yenyewe atakupangia chombo cha usafiri. Utasikia Shabani anatembea na Ashura. Na hii issue ya kutembea
Inakuwa ni ngumu kwa yule mwanamke ambaye anadate na mwanariadha, kwa sababu huwezi kusema eti anatembea na mtu fulani wakati yeye ni mwanariadha. Ila zaidi zaidi utasikia mwanamke analalamika, da, yule bwana kanikimbia. Ya, unakuta na amemkimbia labda akamwachia mtoto. Mtoto akikua anaiga kazi ya baba, shuleni anaanza kukimbia, mwisho wa siku anakuja kuwa mkimbizi. Na hakuna watu wanaotumia urahisi mzuri katika kutongoza kama wanariadha, kwa sababu anapotongoza voko zake anazitoa katika kazi yake humo humo. Utakuta anamfuata mwanamke anamwambia, naomba nikubalie, wewe ndo kimbilio langu. Au anamfuata anamwambia, kikweli sio, yani nikikuona wewe moyo wangu unadunda kama nikiwa kazini. Ya, na hakuna watu wanaopenda kuwa ignore hawa wanariadha wanapenda sana kuwadharau walemavu. Huwezi amini mimi na anko wangu ni mlemavu, lakini kuna kesi ilikuja nyumbani eti kuwa anatembea na mke wa mtu. Sasa nikanajiuliza anatembea naye vipi? Ila hiyo kesi ilivyoletwa, anko alikuwa anajiamini sana. Nikajiuliza huyu anajiamini vipi? Lakini mimi kwa akili yangu nikasema huyu ni haki yake kujiamini, kwa sababu hata kidharau mwiba mgusa huwezi kuota tende. Na nyumbani kwake ni anko wangu ni mfugaji. Ya, ni mfugaji kiasi cha kwamba alikuwa na uwezo wa kuongea mpaka na mifugo yake. Sasa kuna siku mimi nilienda kwake nikamkuta anaongea na kuku. Nikajiuliza hivi unafanyaje mpaka unaweza kuongea na huyu kuku? Sasa the way anavyonisimulia kwamba unafanyaje mpaka unaweza kuongea na huyu kuku, ndio nikagundua kwamba huyu anaweza kuongea na kuku kwa sababu anaongea pumba. Asanteni.
Sawa sawa, hongera sana bwana Junior. Unamfahamu huyu mwimbaji anaitwa, huyu ameimba sijui mtaani kwetu polisi wanauza gongo. Ehe, naona nawe kama unataka kuelekea huko mistari yako kama yani kama unaenda mbele imerudi. Ni style yako ya comedy nimependa. Inakuwa ni misdirection fulani. Labda cha kujazia uwe na details za hicho kitu anataka kusema. Cause kama hapo umetuambia ana date na mlemavu, hujatuambia mlemavu wa namna gani, ambaye obvious lazima awe kwenye wheelchair ili ashindwe kumkimbia, si ndio? Kwa hiyo usifiche detail, ili ukishatoa detail zote ni rahisi mtu kucheka. Lakini uko vizuri sana. Nimependa pia kodi uliovaa hiyo, umemechisha na nani hiyo au imetokea tu?
Junior wewe mkali mwanangu. Ila hiyo style yako ambayo ya kurudi nyuma, ukikosea kwenye presentation kidogo, mtu asipoelewa tu acheki. Kwa hiyo unaweza kahisi kwamba sio kali, kwa hiyo nataka uwe makini sana. Ila wewe mkali mwanangu. Mimi kwangu unaona fresh.
Unajua kuna umri eh? Inawezekana wenzangu umri wao ndo umegusa vitu vyao hivyo. Ndio maana mmeenda sawa. Japokuwa mimi naona bado una shida ya kutengeneza hizo vizuri hizo punchline. Za kufanya tucheke. Sawa, tunaanzia hapa alafu kwamba kutembea hawezi kumdharau mwiba kwa sababu mguu wake hauwezi kuota tende. Ni kwa sababu mlemavu wa miguu, si ndio? Kwa hiyo namna gani hilo neno likitoka lilibebwa na nini hapo juu, inatakiwa lazima, unajua unapochekesha kwenye hadhira watu wengi, jitahidi sana kila mtu uende naye, usije ukamwacha mtu. Kuna watu wengine wapo faster kusikia mtu anaongea faster faster, wengine wanataka kidogo wavute ukamatike nao. Ushanisoma? Kwa hiyo lazima wewe mwenyewe una balance. Unaenda lakini unasema hapa unavuta, wote tumeelewa pamoja, unapiga bubu. Kwa hiyo inakuwa fresh. Kwa hiyo nadhani mazoezi yaendelee. Kwangu mimi sina hofu sana, nimeona jinsi unavyopangilia stori zako zinavyokwenda, una milindimo fresh. Yeah. Sawa. Tutaangalia hizo marks zinasemaje.
Huyu sababu kama vile langu tu maana yake abadilishe style yake ya kuimba. Sasa usubiri Junior, usiondoke.
Ngoja ngoja Junior. Ngoja kidogo.
Kwa hiyo ina maana huyu anaweza akabadilisha hiyo huko nataka.
Si ndio tutajua sasa atakapokuja.
Umesikia Junior? Tunatamani tukuone tena kwa sababu gani? Wewe ni mzuri. Ila hii style yako unaochekesha, nilishakukuona sehemu ulichekesha hivi afu ukahisi watu kwamba ukasema kwamba anajua hajaipata. Nilishakuona sehemu ukiongea hivyo. Kuna sehemu nilienda. Kwa hiyo ni kwa sababu unavo present wewe style yako ya kama ya ku, yani kichekesho unahitaji hiyo.
Hiyo ni ngumu.
Institute unahitaji, lakini yani kichekesho mtu asipokuelewa tu acheki. Lakini ni kali. Si umenielewa? Umenielewa? Una
Hii sasa naivutia upande wangu cause niko kwenye hiyo field.
yeah.
Mimi nikuone round ya pili, ukija tena uje na kitu kingine.
Ambapo iwe straight.
Iwe straight yani.
Iwe straight.
Yeah.
Tuone unabadilika, unanyumbulika, tukuone.
Raundi ya pili.
Lakini fresh mwanangu.
He, kulikoni?
Junior Mjata, vipi umejiandaje kwa raundi ya pili?
Naam. Nimejiandaa vizuri sana.
Kweli? Kwanza hongera na nafikiri unafanyia kazi ambayo umeshauriwa.
Asante. Ya, nimewafanyia kazi.
Wenzetu mwanangu.
Okay, sawa. Ujue wabongo ni watu wa tofauti sana. Yaani mbongo unakuta kitu kina matumizi yake, lakini hicho kitu anakitumia kwa matumizi yake mengine. Kwa mfano, kitu kama mswaki. Kawaida ya mswaki unatumika kusafishia kinywa, si ndio? Ila mwanamke utakuta anachania nyusi, anablashia viatu. Na hiyo sio kwa wanawake tu, hata kwa wanaume. Wanaume tuna tabia fulani hivi mpaka makampuni yameamua kuingilia kati, yakaamua kuweka na maelekezo. Mfano, sabuni ya kufulia. Kwamba matumizi ya hii sabuni kwa ajili ya kufulia tu na si vingine, au mafuta ya kupaka. Kwamba haya mafuta ni kwa ajili ya kupaka na sio kuyarundika sehemu moja. Ya, na sio kuyarundika sehemu moja. Ila pamoja na yote hayo, bado wabongo tumeonekana ni watu ambao hatupendi kusoma maelekezo. Na swala la kusoma, hii ni chachu wengi sana kwa vijana wa kiume. Vijana wa kiume wengi hatupendi sana kusoma, tumejikita kwenye kuvaa. Kwa hiyo makampuni pia yameangalia akaona inabidi tuwashawishi pia wapende kusoma. Na maana ukuta mtoto wa kiume unapoenda kununua boxer, kuna zawadi ya peni. Hiyo ni kama nakwambia kuwa sawa unapenda kununua nguo za ndani, ila jitahidi na kusoma uje kuwa hata waziri wa mambo ya ndani. Asanteni.
Upande wangu imekuwa tamu fupi. Au inakuwaga fupi tamu? Ah, sawa. Yeah, nimependa hiyo. Uko vizuri, yeah. Karibu sana kwenye ulimwengu wa stand up comedy.
Junior, ya upo vizuri. Mimi mwenyewe pia sina cha kusema. Japokuwa sijui pale uliposema mafuta ya kupaka nilikuwa nategemea nione wanaume wanayotumia kwenye kitu gani, ndio nataka nisubiri. Lakini kama umeamua kuishia pale pia sio mbaya, ila ipo fresh. Yeah.
Hongera mwanangu Junior. Kwa hapa tunajumlisha max hapa. Tukiona tumegongana vitu katika level kubwa, wote wote sawa, simu zinaita mwanangu. Wewe kuwa stand by tu, kuwa free anytime tu. Au sio? Sasa hivi unaweza kwenda nyumbani. Poa poa. Hongera sana.
He, kulikoni?
Ya, mtazamaji wa Kulikoni.tv, kama kawaida nilivyokuambia mambo yanaendelea, na kitu ambacho leo kimenifurahisha katika wilaya hii ya Kinondoni hapa CCM Mwinjuma, wakina mama nao pia wamejitokeza kwenye huu usaili wa stand up comedy, lakini na waigizaji wale wa jukwani. Mama, mambo vipi?
Safi.
Shikamoo, heshima yako.
Marahaba mwanangu.
Umetokea pande zipi? Maana mimi katika kuzunguka wilaya zote, maana tumeanza Kigamboni, tukaenda Temeke, tumeenda Ilala, tumetoka Ubungo juzi, na hii ya mwisho leo Kinondoni, ndo naona wamama sasa wanajitokeza kwa wingi
Sie tumetokea Mbagala Chamazi. Kwa hiyo hizo siku zote mlikuwa mnazunguka, sisi tulikuwa hatuna taarifa. Kwa hiyo jambo tumeliona leo tena tumelistukia kabisa, yani.
kabisa Yaani mlivyoliona tu jambo mkasema jambo tunalo
na tunatamba nalo.
Tunaenda sasa hivi kuonana na majaji. Ni kitu gani ambacho wewe umekiandaa? Wewe ni utachekesha stejini au utaenda kuigiza yale maigizo ya jukwani?
Yaani mimi pale nitafanya vyote viwili. Kwanza nitachekesha, alafu nitapiga serious.
Kwa hiyo wewe yani majaji hawezi kukukosa popote, watakukamata tu.
Ah, lazima wanikamate.
Wanakuita mama nani almaarufu kule tujue pande za Mbagala?
Bifeti.
Bifeti kutokea Mbagala.
Bifeti kutokea Mbagala.
Anaenda kuwaonyesha huko ndani majaji yaliyomo yamo.
Naenda Hivyo hivyo.
Basi mimi nikutakia kila la heri.
Sawa, nashukuru.
Haya, asante sana Bifeti.
Haya.
Haya, huyo ni alikuwa Bifeti, nimepiga naye story hapa na anakwenda ndani kuumia chumba cha sindano. Nenda mama, mimi niko namalizana na Watanzania hapa. Ya, mtazamaji wa Kulikoni, ukitaka kutufuatilia na kuona matukio yetu kwa ujumla andika kulikoni.tv. Mimi mtangazaji wako wananiita Kilasi, tunakwambia hala, tulia hapo.
Wewe umekuwa kama nini? Angalia kile ulichonifanyia. Ni mtoto wangu mimi mwenyewe, nimekuweka kwenye tumbo langu miezi 9. Leo hii unadirika kunitukana. Nini unanifanyia mwanangu?
Hayo ndo malipo ambayo unanilipa mimi. Nakuuliza, ndo malipo unayonilipa mimi mama yako? Tambua hili chozi langu nalolitoa, kamwe hautakuwa na mafanikio katika maisha yako yote. Utakuwa na mafanikio. Mama ndio Mungu wako wa pili. Kama mimi ndo unanidharau, maisha mwanangu hautafanikiwa. Nashukuru sana mwanangu, nashukuru mwanangu unachonifanyia mimi. Asante, asante sana.
Sijui nianzie wapi kujaji cause
Unaweza kurudi kwa standby.
Alikuwa amenata kwenye pause. Sawa, nini yani nilichokuwa na expect ni zaidi ya hicho, nilitarajia zaidi ya hicho cause kuna baadhi ambao wamepita tayari wamefanya kile ambacho wewe umefanya. Kwa hiyo nilikuwa nategemea nione utofauti zaidi, lakini sio mbaya. Hongera.
Kulikoni?
Kwa hiyo naweza nikatamba tamba kidogo au ni hapa hapa tu?
Wewe tu.
Yaani wewe uwanja ni wako popote.
Popote ulipokaa basi kile na huko nenda, ila hapo ndo senta yako.
Feel free.
Action.
Hivi mwanangu Bakari, inakuwaje yule mwanamke unamwona kwamba anakufaa wakati yule mwanamke ni changudoa? Mwanamke ni changudoa na unajua yule mwanamke hakufai. Nimeshakutafutia mke mzuri. Eh? Wa kuoa ni yule mwanamke. Jamila huyu. Inakuwaje mwanamke changudoa Asha yule? Unampendea nini yule mwanamke? Mimi ndo mama yako nimekuzaa. Nataka yule mwanamke umwache, sitaki hata uwe naye. Nini lakini mwanangu unahangaika? Mimi ndo mama yako nimekuchagulia mke mzuri ambaye atakufaa, nataka wajukuu. Chezea wajukuu mwanangu. Eh? Tatizo ni nini hutaki kunisikia? Mimi ndo mama yako mwanangu. Hmm? Shida ni nini hebu niambie? Mbona ujibu na shangaa shangaa? Naongea na wewe. Au mimi sio mama yako? Sema leo mbele za watu hapa, niambie. Mimi sio mama yako? Nijibu, naongea na wewe wakati hapo wewe mwanangu wewe. Wewe si ndio lama mwenyewe? He? Ehe. Shida nini nakuuliza wewe? Kwa nini hutaki kunisikiliza mimi mama yako? Mke nimekuchagulia mzuri. Mwanamke anafaa, mwenye shepu, ametulia, mpole. Wewe hutaki kunisikiza. Kwa nini? Unataka yule mwanamke changudoa yule? Yule mwanamke hakufai changudoa wanaume wote. Yule anaitwa jamvi la wageni. Unajua maana yake? Au maharage ya Mbeya? Nipe jibu, maharage ya Mbeya yule mwanamke, kwani unataka kumuoa yule? Hakufai. Na nasikia kwanza hana kizazi. Huyu mwanamke anatoka kijijini ametulia.
Sasa mama, wewe unataka asimchukue wewe, unataka akuchukue wewe?
Nataka amchukue mwanamke ambaye nimemchagua mimi. Msichana ambaye ametulia. Kwa sababu sasa hivi wanawake wengi hawa baadhi yao si wanawake.
Wewe mama ni taila wewe.
Machangudoa, mimi taila.
Mama ni taila kabisa.
Mimi taila? Hivi unaongea kweli unanitania? Hivi unaweza kumwambia mamako taila?
Wewe unamwambiaje mwanao umchagulie mwanamke? Huo ni utaila mama.
Hapana, sio taila. Mwanamke ndio mzuri ambaye nachagua mimi. Yes, anafabafaba tu. Utaila wakati mimi mtu mzima na akili zangu timamu. Wakati nimemzaa Yeye ni mtoto wangu mimi. Wewe vipi bwana? Unamwambiaje mimi taila? Mimi sio taila, mimi nina akili zangu timamu. Alafu mama, hebu niangalie nilivyo. Nimeshiba, nimetulia.
Mama, angalia mama, kuna nyoka hapo chini.
Hakuna chochote. Nyoka gani? Usibabaishe bwana na wewe. Nyoka iko wapi? Nyoka wakati mimi nimejaa tele hapo na nyoka chini hapo. Wewe vipi bwana?
Sawa, karibu.
Kwa kweli nimependa hilo vibe na umetuchezesha pia sisi. Nimependa hiyo. Sina mengi ya kusema, uko vizuri. Hongera sana.
Mama Kipenyo, mimi sina hofu na wewe, mimi nakufahamu. Nadhani tunafahamiana, unafanya sanaa muda mrefu. Unafanya sanaa muda mrefu sana. Kwa hiyo sisi tutaweka, najua sisi tutaweka hapa Maxi. Sawa. Chief Jaji hapa kuna kitu ananong'onezea. Hapo ulikuwa unamnani unamsema mtoto na nini? Hebu tunataka tukupe tena nafasi nyingine ufanye.
Aya, sasa nachotaka kufanya sasa hivi pasipo kuongea, kwa kutumia vitendo tu na mwili wako utufanyie kitu ambacho sisi watazamaji tunaweza tukawa tunafurahi pasipo kutoa sauti, pasipo kutoa dialogue. Kama ni kucheka ha ha ha, kupiga yeye hizo, lakini sio kutoa dialogue. Utufanyie kitu ambacho sisi watazamaji tunaangalia tunaweza tukafurahi. Okay. Kama tayari anza.
Nini sasa? Kwani nakuaje?
Ngoja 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 mama Kipenyo. Uongei. Hataki kusikia, hataki kuona unaongea. Ni mwili ndio unaoshughulika, ni mwili na mazingira ndio yanayoshughulika. Hakuna hamna kumama ling. Hakuna. Ni mwili tu na hayo mazingira ambayo utatutengenezea hatujui ni mazingira gani ndio atakayokuwa na sisi tu tunayaelewa. Tufanyie hiko kitu. Action. Okay, cut. Sawa, safi sana. Ni mime fulani hivi. Ushawahi kufanya mime kama hiyo? Leo ndo mara yako ya kwanza. Ndo na inatosha. Na tushakuona hapo, na hiyo ndo maana ya audition kama hizi. Maana unaweza kuwa msanii unajiona kama nina silaha zote, kumbe baadaye utafika kwenye audition unagundua kwamba la, kumbe na kitu fulani nitakuwa nijifunze. Kwa hiyo upo uigizaji mwingine jukwaani kama hivi pasipo kufanya majadiliano na mtu au dialogue yoyote na mtu. Kama hiyo ulivyokuwa unafanya hapo hivi, mara kitu ulikuwa kipendi, mara umejiuliza nini, mara umeanza kufly nguo nini, unaona? Kwa hiyo nenda kuifanyia sana mazoezi hizo maimu hizo, sawa? Mimi nimependa ulichokifanya, tuna namba za simu. Hii project itafanyika, tutaweka max vizuri hapa, tutahesabu. Kama umepita wewe utakuchagua, utaitwa, utakuja kufanya. Kama hujapita basi nadhani ndio tusha connect, mambo mengine yataendelea, mengine mengi, yaani kutokea hapo mengi yataendelea kuwa tunafanya pamoja, kwa sababu sasa tushaonana kwamba kumbe ala, kumbe huyu naye ni mpambanaji. Sawa. Shukrani mama.
He, kulikoni?
Kama anavyokuambia ukisikia kulikoni, ujue kimenuka. Pressure ni kubwa, joto ni kubwa, hali ya hewa inabadilika, kizunguzungu, watu wanatetemeka wakitokea huko ndani.
Mimi sijatetemeka
kabisa. Mbona umetulia hivi kama unasikia baridi?
Yaani hali ya hewa tumebadilika. Unajua leo toka kumekucha leo kidogo hali ya hewa sio nzuri, baridi baridi kidogo.
Kwa ni hali ya hewa sio wale majaji kule ndani.
Hapana, yani sijapata joto kabisa. Yaani niko very simple kabisa.
Wanakuita mama nani hapa mtazamaji ajue?
Mimi kwa jina naitwa Kipenyo Daudi. Jina langu la usanii ni Bizai.
Bizai.
Bizai, yani kwa msisitizo kabisa, Bizai.
Kwa nini sasa isingekuwa Bi Kipenyo?
Ah ah. Ukitaka wewe mwenyewe kama unaisikia raha kupenda kuniambia Bi Kipenyo ni it is okay. Bi Kipenyo nakubali. Kwa sababu ni jina langu.
Yes, ndani majaji ulienda kuwaonyesha nini? Maana leo hapa natafuta wachekeshaji wanaochekesha hivi jukwani na waigizaji. Wewe ulienda kuonyesha nini mtazamaji sasa hivi ajue?
Yaani mle ndani nilichokifanya, unataka kujua?
Yeah, na watazamaji hapa. Noma.
Yaani ni balaa.
Full vibe.
Yaani hatari kabisa.
Majaji mpaka wamechanganyikiwa.
Wamepagawa kiasi.
Wamevurugwa.
Wamesema wewe kweli mama wa mjini.
Kutokea pande zipi hizo?
Ndani ya Ilala Mchikichini. Karume pale.
Noma.
Hatari sana yani.
Ukitaja
Bikipenyo yani Bikipenyo yani pale yani unaniona kabisa mimi nimejaa tele kama unavyoniona. Sina baya. Sijarogwa bado.
Hana baya. Hajarogwa. Noma.
Hatari.
He, he, kulikoni?
Uko tayari kuanza kutuonyesha?
Mimi niko tayari.
Haya.
Ndipo watoto wakakimbia na kila mtu alijikumbata kwenye kichochoro. Babu akawaambia, nyinyi wajukuu zangu, Ni nani anaweza kumfunga paka kengele? Watoto wakacheka. Najua babu alimaanisha nini? Alikuwa anamaanisha yani ule ugali mkubwa ule anaweza kupiga tonge hili moja. Babu akaonyesha advertise bwana, akakamata ule ugali akaukumata mkononi akapiga tonge, babu akakabwa. Wale watoto nao wakaanza kumcheka, wakaanza kumgezea. Hapo hapo akatunga jimbo. Yelele, yelele. Ndio hivyo bwana, babu alikuwa anaishi na wajukuu zake mwanzo hadi mwisho, akiwa na visa tofauti tofauti. Kwa hiyo ile story ilikubalika sana, na ndipo wengine wakasema bwana, hii story inabidi babu wewe kugeuze sanamu. Ndo akamganisha pale posta hadi leo kwa babu kaka.
Babu. Oya.
Usipomruhusu atanata huyo. Sawa hao.
Poa babu.
Sawa, James Kaliogo. Kaligo, aha, safi. Mimi nimependa hiyo energy mwanangu. Yeah, uko vizuri. Kama stage play naiona. Nadhani stage unamiliki vizuri. Yeah, ila zaidi ya hapo ataongea mtaalamu.
Niambie ndugu yangu.
Kama kawaida ndugu yangu.
Ulitegemea kama utanikuta hapa?
Ah, sijategemea, mwenyewe nimestuka.
Basi maisha ndio yapo hivyo ndugu wangu. Huyu mimi namfahamu. Ni mwigizaji miongoni mwa waigizaji nguli na mimi nishaigiza naye kwenye baadhi ya kazi, kwa hiyo ni anajua kuhusiana na stage play, yani kwamba sasa tuna ni wenyewe labda nyinyi ambao ndio mmeona kwa mara ya kwanza mnaweza mka, lakini kwangu mimi sina hofu naye katika kubeba majukumu kama mwigizaji. Ya, kwa hiyo
Sisi mimi energy yako tulivyoisikia tu hapa, yani ndio umeitawala jukwaa lote hapa. Ndio nafikiri ndio mshiriki wa kwanza ambaye amekuwa na punch kubwa, yani kwamba amefanikiwa kutengeneza tension ya mtu kumwangalia muda wote. It doesn't matter kitu gani unakipresent hapo. Kwa hiyo hongera kwa hilo na sina haja ya kuona round ya pili. Kwa hiyo hongera sana, nafikiri tunajaribu kujumlisha marks hapa kuangalia yupi ambacho tunaondoka naye, lakini kwako tukikuangalia uko vizuri.
Pamoja sana. Kwa kazi njema, Mungu awasimamie.
He, kulikoni?
Ya, mtazamaji wa Kulikoni, tunapatikana kwenye kulikoni.tv. Ukiingia kwenye mitandao yote unatupata kwa namna hiyo hapo na kuangalia michakato mzima usaili ulivyoanza mpaka leo tuko hapa Kinondoni, Mwananyamala Mwinjuma, tunamaliza usaili. Tupo na mkurugenzi wa Kulikoni. Home of the World ni taasisi ya kukuza vipaji na kuendeleza, sio tunakuza, tunaviendeleza.
na kuendeleza, sio kuvikuza tu, kuviendeleza. Na ndio maana tumekuja na hii project ya Kulikoni kwa ajili ya kuwakuza, kuwatoa mtaani, lakini kuwaendeleza, kuwatafutia fursa za kibiashara ambazo zinafanania na sanaa yao na waweze kukua na kubadilisha maisha yao kupitia sanaa.
Okay, mtazamaji ambaye hajafahamu chochote, unaelewa, mimi naweza kawa tunazungumza na vitu kama hivyo kwa kumpa faida, kwa sababu tumeanza kwenye wilaya zote, yani mpaka leo tunamaliza hapa Kinondoni, Ubungo, Temeke, Ilala na wilaya nyingi, yani karibu wilaya zote Ilala leo tuko hapa, Ubungo, ya nimesahau, leo tumemaliza hapa.
Kinondoni, Temeke, Ilala, leo tumemaliza Kinondoni hapa. Yeah.
Nataka utupitishe nini lengo kwa ufupi, lengo la Kulikoni.
Lengo la Kulikoni ni kuibua vipaji tumewalenga sasa vijana, lakini wale wote ambao wanafanya sanaa za ucheshi, yani comedy, ambapo hapo nazungumzia stage play, yani maigizo majukwani pamoja na stand up comedy, ucheshi wima au kwa jina la Kiswahili. Tumewalenga hao ambao mtaani ambao hawajapata fursa za kuonekana kwenye majukwaa makubwa. Kwa hiyo hao wako mtaani lakini kujulikana ndio ngumu. Kwa hiyo kupitia hii ambayo tumeifanya hii Kulikoni Comedy Search hii imetupa fursa ya kuwagundua na kitu kizuri tumewafuata katika makazi yao yalipo kwenye wilaya zao, wamekuja wameonyesha walichokuwa nacho, tumepick na nashukuru Mungu tumepata vipaji haswa haswa. Kwa kweli mtaani kuna vipaji vingi sana.
Kwa ujumla, labda tunaweza tukajua idadi ya wilaya zote kwa ujumla wamepatikana watu wangapi kwa haraka haraka?
Wa idadi ni nyingi, yani kwa waliokuja kushow up.
Kwa walopatikana sasa.
Waliopatikana bado ndo tutakuja na majibu hivi karibuni.
Ah, okay, watazamaji tutakuja kuwaambia.
Tutatangaza list kwamba yai ndo watu wetu ni hawa hapa na ndo wameukili.
Baada ya hapa sasa tumeshawakusanya, nini ambacho kinafuata?
Sasa kinachofuata hapa ni mafunzo. Kutakuwa na mafunzo ya siku kadhaa ambazo tumezipanga kutokana na ile uwezo wetu, ambapo itakuwa inahusu sana hii sasa, kwa sababu wao wamekuwa mtaani, wamekuwa wakifanya bila kuwa na mafunzo rasmi. Kuna wengine wana mafunzo, lakini kuna namna yetu ambayo tunaamini tukipata mafunzo yetu wale ambao walimu tumewaandaa, Tutakuwa tumepata ule usahihi ambao tumeukusudia. Kwa hiyo kutakuwa na mafunzo. Baada ya mafunzo sasa tutaanza kuwa na tour ya showcase. Tunaweza tukarudi tena Kinondoni, tukarudi Ubungo, tukarudi Kigamboni kwa ajili ya showcase.
Baada ya mafunzo kuonyesha sasa kwamba wamekuiva.
Wamekuiva na huku ndiko kwenye soko lenu. Si mlikuwa mnafanya mtaani, mmepata mafunzo, twendeni kwenye soko lenu sasa mkaonyesha kwamba sisi ndio wale ambao tulikuwa tunafanya sikio lela olela, lakini sasa hivi tumekuwa rasmi na tunaonyesha katika kiwango hiki hapa.
Nafasi Art Space, ubalozi wa Uswizi Tanzania, ubalozi wa Norway Dar es Salaam, TBC 2, EFM, BASATA.
BASATA. Yes.
Kwenye nidhamu hapo na maadili.
Ndio.
Lazima wawepo kwa sababu wao ndo wanahusika na sanaa.
Lakini hapo Unaongeza pia na bodi ya filamu.
Nahitaji utoe neno. Bodi ya filamu. Na mimi naongeza na Singeli Media.
Of course hao ndio walezi wetu na hao ndio wametusababishia sisi kufanya hili zoezi. Kwa kweli sisi wenyewe tusingeweza bila kutuwezesha wadhamini ambao umewataja hapo, kungekuwa na ugumu sana. Kwa hiyo na tusingeweza kuzifikia hizi wilaya zote. Kwa hiyo nawashukuru sana Swiss Embassy in Tanzania, Norway Embassy Dar es Salaam, pamoja na BASATA na wadau wengine wote ambao umewataja, bodi ya filamu, Nafasi Art Space, nashukuru sana na nashukuru kwa kutukumbuka watu wa comedy, na imekuwa ni jambo kubwa sana kwetu na tuna deni kubwa kwao na tutafanya makubwa ambayo tumewaahidi, tunaamini hivyo.
Nafasi Art Space. Kuna mdau, mdhamini au mtu yoyote sasa hivi anaiangalia Kulikoni na anatamani labda naye atie nguvu, kuna nafasi hiyo?
Nafasi bado ipo. Yaani hii ni kama tumefanya startup tu ya kunyanyuka kulipokuwa chini. Kuna masuala ya showcase, kuna masuala ya hizo matamasha ambayo tutakuwa tunayaandaa, kuna masuala ya vipindi vya redio ambavyo tutaviandaa, vipindi vya TV, majukwaa ya kuigiza mtaani. Yaani bado safari kama ndo tumeanza na tulikuwa tuwezi kuanza kama huna washiriki. Lakini kwa washiriki tumewapata na tunaanza nao kwenye mafunzo, basi safari tunaondoka hivyo ndugu yangu.
Mtazamaji, kwa kifupi, yajayo yanafurahisha.
Kabisa kabisa.
Mimi nataka sasa tutoe ule mjumuisho, tumezunguka wilaya zote, kitu gani na picha gani ambayo umeiona?
Nimegundua vipaji viko mtaani kwa kweli. Kuna watu wanafanya sanaa, yani kinachokosekana tu ni misingi. Zamani kulikuwa kuna misingi ya hii sanaa, kuna vituo social centers zilikuwepo, lakini sasa hivi mtu anafanya comedy lakini anafanyia kwenye Instagram. Hakuna mtu ambaye anamuelimisha, hakuna mtu ambaye anafanya. Japokuwa kuna mitandao ya kijamii lakini bado haitoshi. Kuna ile one to one zinakuwa zina maana kubwa sana. Kwa hiyo tunakosa misingi ya kuwatengeneza watu ili wawe bora kwenye sanaa zao. Ndio maana forum kama hizi zinaanzishwa, Kulikoni Comedy Club inaanzishwa ili kwa ajili ya kutengeneza misingi kwa wasanii na kuwafanya wawe bora katika sanaa zao.
Mimi nashiba. Kama kuna chochote labda unataka kuzungumza sasa hivi na watazamaji, huo uhuru mimi nakupa.
Watazamaji karibuni sana kwenye Kulikoni Comedy Club. Sisi ndo tunachipukia hivyo kwenye sanaa hii ya comedy. Kuna mitandao yetu ya kijamii kulikoni.tv, ukiingia Instagram, Facebook page, ukiingia Twitter, ukiingia sasa hivi X, ukiingia kokote pale, ukiingia kwenye YouTube kulikoni.tv unatupata. Tuna vitu ambavyo tunavitoa, hawa ambao wanakuja washiriki wetu mwapokee, hawa ni vijana, ni wamama, ni wakaka kutoka mtaani, muwapokee jamani, wana njaa ya mafanikio. Kwa kweli tunahitaji msaada wenu sana, mtushike mkono ndugu wa mashabiki na wapenzi wa sanaa.
He, kulikoni?
Kulikoni Comedy Search 2025 leo tunamalizia hapa Kinondoni, CCM Mwinjuma, eneo maarufu sana ili hapa hili.
Bravo, bravo. Hakuna mtu wa Dar es Salaam ambaye hapafahamu hapa. Ni sehemu fulani Uswahilini, yani uzunguni, lakini katikati hapa ndo kuna Uswahilini kwenyewe yani. Ukitoka nje hapa tu unakuta magorofa, majumba makali, lakini wewe njoo kati hapa ndo unakutana na wa Tanzania wenyewe halisi wanaishi huko.
CCM Mwinjuma.
CCM Mwinjuma.
Katika wewe harakati zako za kimaisha hakuna kitu chochote kwenye historia yako kuhusiana na hapa?
Haiwezekani kukosa. Haiwezekani kukosa, ila sipendi kusimulia, lakini ila rafiki yangu mimi Big Matovolo anaishi kimitaa hii. Kwa hiyo yeye ndo aliniokoaga kwenye hivyo visa. Lakini kwa leo sitaki kushare na wewe.
Wananchi lazima wajifunze chochote kabla hatujakwenda kwenye mchakato wetu.
Ya, wananchi nadhani Mwinjuma ni nzuri sana, inapendeza. Mtembelee. Sasa hivi tuna uwanja wa mpira ndani humu, kuna ukumbi, kuna kuwaga na mashow, na mimi na jambo na vijambo tutakuwa tunapiga show. Tushaongea na meneja humu, muda sio mrefu tutakuwa tunakuja kukiwasha hapa stage play.
Sasa mimi kitu kilichoniacha hoi kidogo, uwanja wa mpira upo karibu na kituo cha polisi. Wanasema mipira wakipiga ukienda polisi hamna mtu anaweza kufuata.
Siku hizi uzuri jeshi letu la polisi lenyewe lina timu. Kwa hiyo hamna polisi ambaye hajui mpira. Sasa hivi wanakaaga tu pale, kuna dogo alinisimulia, wanakaaga tu pale, ukija na yeye anatuliza gamba, anakurudishieni fresh. Yaani siku hizi amani sana. Zamani ndio ilikopo shida.
Aya, tutoke huko bwana kwenye stori ya Mwananyamala Mwinjuma, na tumezungumzia hilo mtazamaji, kwa sababu tuko eneo hili na ndo tunamaliza usaili kwa wilaya zote. Tumetoka Kinondoni, tumetoka Kigamboni, nafananisha kidogo sore, tumekuja Ubungo, tumeenda Temeke, Ilala.
Yes.
Sasa leo tupo Kinondoni tunamaliza. Mimi nataka kwa ujumla ni nini umekiona na tofauti ya Kinondoni?
Ya Kinondoni kwanza kulikuwa kwa moto. Ukiangalia kuhusu idadi ya watu waliokuja Kinondoni, tumekuwa tuna watu wengi sana, lakini tumepata kuna sehemu nyingine unapata wanachuo zaidi ama nusu kwa nusu, lakini hapa tumepata mchanganyiko ambao wanachuo hawakuwa wengi, ila watu ambao wamebobea kwenye sanaa miaka mingi, kwa sababu tumekuwa na watu mpaka wana miaka 50, 55, ni watu ambao wameishi kwenye sanaa muda mrefu, wamekuja nao pia kuja kufanya hapa hii audition leo. Kwa hiyo na kwa sababu tu eneo lenyewe ni maarufu, mtu hata kama anakaa Mbagala kwa bwana tunafanya CCM Mwinjuma, ni wachache sana ndio hapa juu. Kwa hiyo ndio maana walikuwa wamekuja leo kwa wingi sana kwa sababu hiyo yeah.
Mimi nataka bwana unipe experience ya leo na sehemu zingine, utofauti kwenye upande wa jaji kule ndani.
Yeah, leo bwana, leo kwanza watu wangu wa theater leo wamekuja wengi na watu waliocheza filamu leo wamekuja wengi. Kwa hiyo hata ukiangalia judgment leo tumeangalia watu wengi pia wanaofanya theater. Stand up comedy leo tumepata stand up comedy, mtu ambaye hajawahi kufanya stand up comedy tangu azaliwe, lakini leo kaja kufanya pale mbele yetu na tumempa nafasi, tumemsikiliza, tukamwambia pia ajaribu vipaji vingine, akatupa kuigiza sauti na sauti ambazo ziko juu sio yangu mimi na majaji mwingine. Kwa hiyo hiyo imekuwa kwangu mimi kama experience. Sehemu nyingine tunapata watu wengi ambao mtu ashawahi kufanya stand up comedy labda au kashawahi kuona watu wakifanya stand up comedy, lakini leo kwa mara ya kwanza nimepata mtu ambaye anasema yeye ndio mara yake ya kwanza hajawahi kufanya stand up comedy tangu azaliwe. Yeah.
Kila jaji nitamuuliza swali hili, nataka unitajie moment tatu ambazo umezifurahia katika mchakato mzima mpaka leo tunamaliza. Matukio matatu.
Yeah, tukio la kwanza lililofurahisha ambalo limetokea kule Ubungo. Automatic ilikuwa kila mshiriki anayekuja ana salamu ana nini, anaanza tu kupresent kilichomleta.
Ubungo no salamu.
Yani kulikuwa hakuna salamu, hakuna kujitambulisha, akifika analilipua tu. Tukio la pili leo tumepata mchekeshaji ambaye anatuchekesha, fara msipocheka mtajua wenyewe, mkicheka mtajua wenyewe. Mimi lakini ndio mimi nilifanya ndo nimefanya kichekesho hiko. Kwa hiyo nikasema namuuliza wewe kichekesho ndo kazi yako? Akasema kama nitanipa hela ndo kazi yangu, kama nipe hela sio kazi, ni kuchekesha tu. Unaona, kwa hiyo nimefurahi. Tukio la tatu nilolipata ambalo limekuwa kama moment kwangu, Kigamboni. No, sio Kigamboni, kule nani kule Ukonga ya Mombasa.
Ukonga, Mombasa.
Kumpata mwanadada ambaye alipata marks ziliwazidi hadi wanaume. Yaani nikasema kumbe wanawake wanaweza, wanaamua watu wenyewe kujiweka pembeni. Yes.
Kwa picha kwa ujumla kutokea Kulikoni unaionaje? Tukikusanya sasa wale wenye matalent tuliowatafuta.
Tumepata mchanganyo ambao naamini baada ya mafunzo utakwenda kufanya kazi moja ya tofauti. Yaani mimi nahisi kabisa mchanganyo unaweza ukafanana kama na jambo na vijambo. Yaani kutoka kuna watu ambao kila mtu ana radha yake, ana test yake na anaweza kufanya kitu kutokana na vile alivyo yeye ndani yake. Kwa hiyo Kulikoni Comedy itakwenda kuwa comedy ya tofauti. Sababu kwanza tutachanganya watu wanaofanya stand up na watu wanaofanya theater, Stage play.
Stage play.
Kwa hiyo tukichanganya huu mchanganyo, wewe mwenyewe pata picha kitatoka kitu gani. Kwa hiyo yes, na huenda nikawa mimi ndio sehemu ya walimu watakao wafundisha hao vijana, na hisi hapo moto utazidi kuwa mkubwa, kwa sababu watu wananijua kwenye kitengo cha kufundisha watu wengine jinsi ya kufanya vizuri.
Ni noma.
Yes.
Yeah, Nafasi Art Space, ubalozi wa Uswizi Tanzania, ubalozi wa Norway Dar es Salaam, EFM, TBC2, Baraza la Sanaa wamehusika. Nini unaongea kwa ufupi?
Kwa ufupi kabisa, kwanza nitoe shukrani sana kwa Nafasi Art Space kubuni mradi wa Feel Free ambao unawawezesha watu ambao labda walikuwa hawana nafasi ya kupata mradi wamepata, kwa sababu kama Kulikoni wasingepata hela tusingeweza leo kufika hapa Mwinjuma. Kwa hiyo na tunajua urasimu uliokuwa katika kutoa miradi, lakini mradi huu umepatikana. Kwa hiyo big up sana kwa Nafasi, big up sana kwa hizi balozi ambazo zimesaidia. Balozi wa Uswizi, Uswizi sisi rafiki yetu sana Tanzania, anasaidia sana kwenye kilimo, kwenye nini, lakini sasa hivi anaamua kuwekeza pia kwenye mambo ya utamaduni. Norway pia, yaani hizo nchi za Scandinavian pia zinatusaidiaga sana. Kwa hiyo heshima sana kwao, heshima pia na sisi kwetu. Watu tu waliopata mradi ambao kama mameneja wanaosimamia wafanye vitu kwa haki kama walivyoandika kwenye proposal zao.
Lakini pia EFM na TBC2.
Yes, Media partners, na najua kama sio EFM kutangaza, kama sio TBC2 kutangaza, labda mambo yasingeenda vizuri.
Media.
Lakini Singeli Media nao si wapo au wao Singeli Media kwa sababu mambo ya comedy yanahusiana pia na masuala ya Singeli.
Singeli Media wapo wanahusika.
Kwa hiyo mimi naamini zote sanaa za mtaa hizo. Kwa hiyo tuendelee kujenga ushirikiano, tufanye kazi kama tulivyoandika katika proposal, vitu kusiwe na kona kona.
Naamini baada ya miaka 3 4 tutakuwa tunaja tena kuomba mradi kutoka ubalozi wa Uswizi wala wa Norway. Na hiyo ndio lengo lao wao wafadhili. Watoa hizi hela sio tuendelee kuomba, tuweze kujisimamia wenyewe na tuweze kufanya vitu vizuri sana. Kwa hiyo I love you guys, ladies and gentlemen. Akawasha gari akateleza. Ciao.
I love you. Noma sana kama yeye.
He, kulikoni?
The Comic.
Yap, wananiita The Comic aka Jumatano, mtoto pekee kipenzi wa mzee Shayo. Ndio, niko hapa.
Mzee Shayo kumbe ni babako?
Eh, ni baba yangu akufikia Dar es Salaam.
Kabisa.
Kabisa, au wewe umefikia Dar es Salaam kwa mashangazi? Mimi nimefikia kwa baba, wewe?
Ah, mimi Dar es Salaam nimezaliwa kabisa, mimi mtoto wa Kizalamu yani. Mji wangu.
Ah, mtoto wa Kizalamu. Okay.
Yaani siku sisi tukipaniki tunawafukuza nyinyi.
Basi msipaniki kaka. Ndio, niambie.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Tumeona sasa leo tunamaliza usaili huu wa mwisho kabisa katika wilaya ya Kinondoni. Mapokezi ni makubwa mno wa mama, vijana, watu wazima, yani kila rika.
Ndio. Mapokezi yamekuwa ni positive sana sababu ukizingatia ni final ya mwisho kabisa hii. Watu wamejitokeza kwa wingi, watu wameitikia wito, talent tumeziona. Nilichopenda, kuna binti mmoja nimemuona ameingia pale, naye alikuwa anachekesha. Nimefurahi sana kuona mabinti wanakuja kwenye upande wa stand up comedy. Ni kitu poa sana.
Nimeona bwana wa mama nao wamekuja kuonyesha leo kwa asilimia kubwa sana. Tumezunguka kwenye wilaya nyingi, lakini wilaya ya Kinondoni imeonyesha wakina mama wengi wamejitokeza.
Ndio. Wakina mama Ni kwamba wanasapoti.
Unaizungumziaje hii?
Mara nyingi tulikuwa tunategemea tukipita katika maeneo ambayo tulishapita mwanzoni, tulikuwa tunaona vijana sana sana, ila huku mwamko umekuwa mkubwa, wamama wamejitokeza, na kuna mama mmoja, sema simkumbuki jina, sijui Fatuma Burhan, amechapa comedy kidogo, stand up comedy. Kaambia ni safi, tunataka akina mama mawigi waongezeke sasa upande huu. Yeah, imekuwa nzuri sana.
Mimi nataka sasa utoe neno kwa mjumuisho sasa, wilaya zote tumepita, yani kuna vitu ambavyo ukiviongea sasa hivi mtazamaji anapata picha ya tukio zima hadi leo tuna finish.
Ni kwamba ile keki ya stand up comedy ambayo sisi wachekeshaji watu na ila vipande vinazidi kuongezeka vya watu kuila hiyo keki, because tumeendelea kupata vipaji ambavyo vina nguvu na vina ari na chachu ya kuitamani sana stage, lakini sio stage, kutamani kuchekesha watu. Kwa maana hiyo ile keki ambayo tulikuwa tunaifaidi inaenda kuongezeka, watu wengine nao wanaenda kufaidi. Na maanisha nini kusema wanaenda kufaidika? Kwamba platform sasa zitapata watu wapya, entertainment industry itapata watu wapya kutokea huku tulikofanya search ya Kulikoni.tv.
Mimi bwana nataka unipe matukio hata mawili, ikiwezekana hata matatu. Tulivyofanya audition zote kuzunguka kwenye wilaya zote hadi leo Kinondoni, yaliyokuchekesha.
La kwanza ni ile mtu anasahau ile ai samahani naomba nirudie. Sijui unaelewa? Yaani mtu alikuwa ana perform alafu ai anajishtukia. Hilo ni tukio ambalo nimelipenda sana. Lakini tukio ambalo sitaweza kulisahau ni lile la mshiriki, nadhani ilikuwa ni kule Mombasa kule Mbagala. Ni Mbagala wapi kule Mombasa?
Ukonga kule.
Ehe, Ukonga. Ni mshiriki amekuja alafu akasimama kama dakika 2 akasema nimesahau. Yaani imagine ametoka ameacha shughuli zake, amefika kuanza audition anakwambia nimesahau. Sasa umesahau hapo ulifikaje? Yaani ndio kitu sijui ni kitete au ni hofu, lakini ni vitu ambavyo tumekutana navyo. Lakini cha mwisho ambacho nakumbuka, actually sio cha mwisho, cha kwanza wakati tuko kule Kigamboni, mtu alisema anafanya comedy zote. Yaani yeye drama yuko, stand up yuko, ukimwambia afanye anashindwa kutofautisha stand up ni ipi, drama ni ipi, anachanganya. Nyie ndo mtaamua sasa, mimi nafanya zote. Yeah, imekuwa ni kitu poa sana.
Nilisikia bwana kuna muda washiriki wakaanza kubishana na majaji.
Yeah, kuna wengine wanakuja kama wanakuelekeza kwamba sisi tunafanyaga hivi, wewe jaji tulia tukuelekeze. So inabidi utulie cause yeye anaamini, lakini baada ya tempa kupungua akaeleweshwa, akaelewa.
Lakini la mwisho kabisa mimi napenda niwapongeze bwana. Washiriki wengi wakitoka huko ndani wamesifia kwamba kuna elimu kubwa sana mliokuwa mnawapa.
Yeah, ndo lengo la Kulikoni.tv katika kutafuta vipaji. Sio lengo tu tukupate tuondoke na wewe au tukwambie imeshindikana uondoke. No, utakavyoingia sivyo utakavyotoka. Cause tuna watu wamebobea katika hizo engo. Stand up comedy, ukija stage play na ukija na judge, chief judge mwenyewe anakuelekeza vizuri. Kwa hiyo ni kitu poa sana.
Basi shukrani sana bwana.
Asante sana.
Tuonane wakati mwingine.
Until next time, niitwe The Comic.
Yes sir, huyo ni Jaji The Comic katika upande wa stand up comedy, na alikuwa anatupitisha kwenye mchakato mzima tulivyoanza wilaya zote mpaka leo tunamaliza hapa Kinondoni CCM Mwinjuma. Mambo ya kufurahisha kakutana nayo, ya kuhuzunisha, huruma na hali zote kapambana nazo. Nakwambia hii ni Kulikoni Comedy Search 2025 na mimi mtangazaji wako wananiita Kilasi. Hala.
He, kulikoni?